Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa msikilizaji. Nipo hapa na kusalimu tena katika jina la Bwana, lakini pia napenda kukukaribisha kwenye ibada yetu nzuri sana ya usiku wa kubadilisha matokeo. Ndugu msikilizaji, ibada hizi zimekuwa zikitubadilisha mno matokeo ya maisha yetu, matokeo ya uchumi, matokeo ya mahusiano, matokeo ya akili zetu. Kila kitu katika kipindi hiki cha usiku wa kubadilisha matokeo kimebadilika. Lakini zaidi ya yote, nguvu za giza zikapigwa na tukampata Yesu kweli kweli kwenye mioyo yetu. Sasa ndugu msikilizaji, nipo hapa nikukaribisha kwa habari ya usiku wa leo. Na kabla sijamkaribisha Minister Mocky mama, maana amekwisha kufika tayari kwenye studio zetu hapa, nipende kukukumbusha ya kwamba Jumapili hii ya tarehe 11 tuna ibada nzuri sana kwenye madhabahu zetu, kama ambavyo Mungu amekuwa akitutendea mema kila Jumapili, na ndivyo ambavyo mkono wake utakuwa mkubwa sana kwenye Jumapili inayokuja. Na Jumapili yetu hii kama unavyojua ni ibada yetu ya nyumba kwa nyumba. Ndugu unayenisikiliza, unatamani kuona nini kwenye nyumba yako? Mungu anakifungua. Uwe na uhakika kuanzia usiku wa leo, wa usiku wa kubadilisha matokeo mpaka Jumapili, Mungu atatenda mambo makubwa sana, vitu vitafunguliwa. Lakini pia naomba nikwambie kwa ufupi, kama hukufanikiwa kusikiliza ibada ya Jumapili iliyopita, jamani, ndio ilikuwa ni ibada ya wafanyakazi na wafanyabiashara, lakini pia tulikuwa tunarudishwa kwenye nafasi zetu. Kama haukufanikiwa kuangalia ibada iliyopita, hukufanikiwa kuja kwenye ibada wala hukufanikiwa kukaa online kuangalia, ninakushauri rudi kwenye ile ibada. Jamani, Mungu alituonya, Mungu alituelekeza, lakini zaidi aliturudisha kwenye nafasi zetu. Mtumishi wa Mungu alielezea. Yani nipende kukuambia ndugu msikilizaji, rudi kwenye ile ibada, kaanze kusikiliza neno. Jamani, mama siku hizi kama Roho Mtakatifu anavyomuelekeza, jamani, anatugombeza, anatusema. Kwa utagundua Mungu anadili na tabia zetu. Alafu sio tu Mungu anadili na tabia zetu, neno la Mungu linasema kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini kwenye mwaka huu wa kuridhiwa na Bwana, unaona kabisa Mungu amekusudia kutupa maarifa mapya ili tuweze kufanikiwa na tusiangamie tena. Lakini pia mtumishi wa Mungu alipita kwenye maombezi. Jamani, ibada ilikuwa nzuri, tukianzia kwenye session ya kwanza. Pia niweze kukuambia kwenye ibada yetu ya Jumapili, session ya kwanza inaanza saa 3 kamili. Mliochelewa ibada iliyopita mliona mama alikuja mapema sana, na sasa hivi anakuja mapema sana. Kwa hiyo wewe na uhakika tunaposema ibada inaanza saa 3 kamili, saa 3:30 au saa 3 kasoro mama anaanza kupanda. Jamani, ninakusii uwahi. Lakini baada ya session ya 1 to 1, wenye changamoto mbalimbali mnatamani, mnakuja na nguo viguswe. Ibada iliyopita niliona watu mlichelewa, mlikuja na maji yenu. Dada Melebi, tumechelewa lakini tuna maji, sijui tunafanyaje. Mje nayo mapema, uje na maji ambayo unatamani kwenda kumwaga kwenye nyumba yako, unatamani kwenda kumwaga kwenye biashara yako, au unatamani kupeleka kwenye kijiji chenu, na mchanga, kila kitu uje nacho mapema. Mama atawahi kupanda jamani. Kwa hiyo uje navyo ili akuwekee mkono mapema, tuondokane na ile hali ambayo ilitokea Jumapili iliyopita. Lakini pia baada ya hapo tutaingia kwenye session yetu nzuri sana, session maalum, na mtumishi wa Mungu anasema kwamba anaendelea na kuombea bajeti. Na kama unatufuatilia kwenye social media zetu, sana sana iwe ni Instagram na kwenye WhatsApp, naona utakuwa umeona tangazo, na kichwa cha somo kinasema kila kinachonifanya nisione fedha yangu ilipo kiondoke kwa jina la Yesu. Kwa hiyo bajeti zetu zitaenda kuombewa, lakini sio tu bajeti zetu zitaenda kuombewa, lakini kila nguvu za giza ambazo zinafanya mpaka leo usione fedha zako ilipo, usione vyanzo vyako vya uchumi, usione utajiri wako, vinaenda kuondolewa kwa jina la Yesu. Baada ya session hii itakapopita, tutaingia kwenye session ya pili. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, kama unavyofahamu, itakuwa ni ibada yetu ya nyumba kwa nyumba, na kila jina la kipepo lililowekwa kwenye nyumba yenu likazima jina lenu litaenda kupigwa. Kwa hiyo nikusii sana, endelea kutufuatilia, lakini usiache kuja kwenye ibada yetu ya Jumapili. Mkono wa Mungu utakuwa mkubwa sana kutusaidia. Na sasa hivi najua tunajiandaa na kongamano ambalo liko mwezi wetu wa pili tarehe 24 na 25. Minister Mocky atakapokuja ataliongelea zaidi. Muda huu naomba nimkaribishe mama. Mama, karibu sana.
Asante, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho amefanya kwetu na namna ambavyo ametusaidia, na leo pia tuko tayari kwa ajili ya kuona mkono wake na namna ambavyo anaweza akatusaidia tena.
Amen.
Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu, alafu tutaingia kwenye kipindi kinachofuata.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya kila kitu kizuri Mungu ambacho umekusudia kukifanya. Tunakubariki kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neema hii kubwa uliotupa, na tuko tayari kujifunza na kusikia kutoka kwako.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya session ambayo imepita Jumapili, na Kwa kweli uwezo wa Mungu ulikuwa ni mkubwa sana.
Mm. Sana.
I think it was more than what we were planning to get. Ilikuwa ni zaidi ya vile namna ambavyo tulifikiri Mungu angeweza kufanya, na mara zote amekuwa anatushangaza sana.
Mm. Mm.
Lakini pia matokeo yamekuwa ni makubwa sana. Kuna vitu vingi tumemwona Mungu akifanya.
Mm.
Kuna watu wamerudi kwenye nafasi zao.
Mm.
Kuna watu walikuwa hawapati kazi wamepata.
Mm.
Alafu kuna watu wengine ambao wamekuwa wakinitumia documents ambazo ni very sensitive.
Mm.
Mpaka hata kupost documents tunashindwa, inabidi tukate tu tutume maneno. Kuna msichana ambaye alikuwa amekuja, alikuwa anataka kupata kazi, amepata kazi na amepangiwa kituo, ameshaondoka.
Mm.
Mwingine ana Jumapili usiku bosi wake akamwambia nataka uwe assistant wangu.
Mm.
Mwingine Jumatatu asubuhi akapigiwa simu na dada yake, kuna nafasi ya kazi na iachia hapa Mwenge, mdogo wangu utajidai.
Mm.
Hivyo vitu vyote sio kwamba havikuwepo, lakini watu hawakuwa kwenye nafasi ili wavipokee.
Mm.
Kwa hiyo kama mtu haukuwa umepata nafasi ya kusikiliza ile ibada, nenda kasikilize. Na ndivyo namna tutaenda kwenye huu mwaka kwenye session ya Ebeneza kila mwezi.
Amen.
Kwa hiyo kama katikati ya mwezi walikuloga, mwanzo wa mwezi ukifika tu wanatoka tena. Itakuwa ni bandika bandua, kwa sababu ni maelekezo ambayo Mungu alitupa na tutayafanya consistently, tutayafanya continuously, kwa sababu ili uone matokeo makubwa ya kitu kifanye mara kwa mara.
Amen. Amen. Mm. Amen. Amen.
Endelea kukifanya na kukifanya na kukifanya. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu na tunajua Mungu atatusaidia sana.
Amen. Mm.
Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya session ya asubuhi ambayo watu tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kuombea bajeti na kubarikiwa kazi za mikono yetu.
Mm. Mm.
Watu wamepata tenda, watu wamepata kazi, watu wamebarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo kwenye huu mwezi wa pili hakikisha unayenisikia haukosi kuja kwenye ibada, kwa sababu vile unavyoviwaza sivyo.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu wamelipiwa madeni.
Mm.
Kuna mtu mmoja anasema, nafikiri sijui kama shule imepostiwa au vipi, alikuwa anadaiwa milioni 10. Baada ya kuombea ile kazi za mikono yake, kuna mteja mmoja akaja akamkuta huyo mtu amekuja dukani kwake, anamtukana pale dukani, anamdhalilisha pale dukani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akawa anamwambia, mimi sio kwamba sitaki kukulipa, lakini hela bado sijafanya nini, sijapata, nivumilia.
Mm. Mm.
Anamwambia siwezi kukuvumilia, leo ndio mwisho nilipe hela yangu. Huyo mteja akamuuliza, unamdai shilingi ngapi? Akamwambia milioni 10. Akamwambia mimi nitakulipa hiyo milioni 10 alafu utamlipa utaratibu. Sasa yule mtu alienda kwenye kazi yake, kwenye eneo la nini la kazi.
Mm. Mm.
Imagine angekuwa hana hilo duka, manake angedaiwa nyumbani, huyu mteja asingefanya nini, asingekuja.
Mm.
Kwa hiyo God has been everything and nothing.
Mm.
Mungu amekuwa anafanya mambo ya ajabu sana, mambo ya kutisha sana.
Amen. Mm.
Leo tu hapa, it was early in the morning.
Mm.
Jana wakati nakuja ofisini nilimkuta mwanangu mmoja anaomba pale nje.
Mm. Mm.
Basi nikaingiwa na moyo wa huruma kweli.
Mm.
Baadaye nikasema, ngoja nimuulize Roho Mtakatifu naweza kumruhusu aingie ndani. Basi akanikubalia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikamwambia mlinzi aliyekuwepo, nikamwambia naomba umuingize huyu msichana nini?
Mm.
Muingize msichana ndani akaombe. Ni incidents ambazo hazitokei mara kwa mara.
Mm.
Basi ngoja niangalie hapa. I hope nitaona hiyo testimony mapema, kwa sababu nimeiona asubuhi. Kwa hiyo nikabakia na mimi nashangaa, kwa sababu ni kitu ambacho angalia Melebi ushuhuda kama huu. Mtu kapata mimba baada ya miaka mingi sana.
Mm. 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 Amepima vidude vingi.
Vingi, ameviandika tarehe, nafikiri alikuwa na confirm. Unajua kitu ukiwa hujakipata muda mrefu unajaribu kuendelea kuconfirm na kuconfirm na kuconfirm.
Mm. Mm.
Oh my God, mbona kama huu ushuhuda ulikuwa karibu lakini siuoni. Okay, naomba mnaonisikiliza mnivumilie kidogo. Oh, ehe, basi. Unaona kaniandikia hii testimony hapa.
Mm.
Unaweza labda ukatusomea dada Melebi.
Amen. Anasema shalom mama, Mungu amefanya mama. Leo jioni tulionana kanisani.
Ambayo ilikuwa ni jana jioni.
Nilikuwa naomba nje, ukaniita, ukaniuliza ninachoombea. Nikakwambia naomba Mungu anipe akili na aniridhie. Ukaniombea akili na hekima na ukaniambia nitakachowaza utakachowaza kitatokea.
Mi hata sikumbuki kama maneno nilimwambia.
Wakati nalima nje, nafikiri alienda kulima.
Akaingia ndani kuomba. Alipomaliza ndani kuomba akatoka akawa analima upande ule kule. Ehe.
Anasema wakati nalima nje nikawa nawaza siku nikipata hela nimwekee mama yangu paving blocks. Na nimtengenezee sehemu ya kupaki gari yake. Nikawa nasema hivyo nyumba, nikawa nasema hiyo nyumba ya mama yangu kaihangaikia mwenyewe kaka yangu ana hela lakini hataki kufanya kitu nyumbani, mimi nitafanya. Anasema yani niko nimekaa napokea message kutoka kwa mama, hebu mwambie asante kaka au utakavyoona kwa ajili ya paving blocks nyumbani.
Aliwaza.
Akapokea message kutoka kwa mama.
Nimekuelewa, nakwambia kumbuka hili lilikuwa ni wazo, yeye hakwenda kumwambia kaka.
Hiyo ni message ya mama kanitumia. Nikamwambia imekuwaje, akanambia angalia kwenye family group. Mama alikuwa anarekebisha ukuta wa fence. Ukimaliza waulize wa paving blocks ni shilingi ngapi hapo kwako zipangwe nje. Hii message ya kaka yangu. Nafikiri alimtumia mama yake kwenye hiyo group. Sikuwahi mshirikisha mtu juu ya jambo hili. Na akasema anamtengenezea na sehemu ya parking ya gari. Niendelee mama?
Endelea.
Anasema ilikuwa inaniumiza cause baba yetu alikuwa mtu wa pombe tu, mpaka ilifika hatua akauza nyumba ya familia, tukawa hatuna nyumba, tunapanga. Mama alikuwa mwalimu wa primary mama. Ameishi kwa madeni akitusomesha na watoto wote watano tumemaliza chuo. Anasema baada ya kaka yetu na dada yetu kumaliza chuo na mimi nikapata mkopo chuo, akastaafu mama. Amejenga hii nyumba baada ya kustaafu pensheni yake ndio ilijenga nyumba na kukomboa nyumba ambayo baba aliiuza. Kilikuwa kinaniumiza kuona bado vitu vidogo vidogo vilivyobaki anafanya yeye wakati aliishi kwa tabu ili tusome. Mama, Mungu amejibu zaidi ya nilivyotegemea. Mungu akubariki mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amen.
Niliwaambia watu, unasema huna kazi ya kufanya. Bado hauna vitu vya kufanya, majani yamejaa pale. Na mimi nimeona watoto wamekuja. Sasa huyu mimi nimemuona jana. Nikamwita, amekaa pale kwenye mti pale. Nikamuuliza, mwanangu, unaombea nini? Akaniambia namuomba Mungu anipe akili. Kwanza nilishangaa sana, mimi sijui kama kuna mtu anaweza akaja akakaa chini ya mti akawa anamuomba tu Mungu ampe akili. Labda utaona mimi waga nawaza labda ni kodi au ni kazi au ni nini. Kwa hiyo nilipomruhusu aingie ndani akaomba, alipomaliza muda ambao mimi nataka kutoka tena nikawa naita watu wanifungulie wakawaje. Kwa hiyo mwenyewe msichana akakimbia kuja kunifungulia pale. Ndio mimi nikagundua alikuwa analima. Kwa hiyo nikamwambia asante, mimi nikafanyaje? Nikaondoka zangu, nikamwacha yeye pamoja na watu wengine ambao walikuwa wamekuja vipindi mbalimbali. Sasa neno linapotoka kwenye madhabahu haliji kwa sababu tunabahatisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno linakuja kwa sababu Mungu amepanga tuseme hicho.
Amen.
Mungu ameelekeza tuseme hicho. Mungu ameelekeza tufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu msichana akiwa analima akawaza, wala hata hakusema, lakini malaika wakachukua lile nini wazo, wanabariki nini kazi ya mikono yake.
Amen. Wazo yake. Maanake hata yeye kuna kitu amefanya, amelima eneo na Mungu
Amelima, amefanya kazi. Kwa hiyo Mungu alipotafuta pa kumbarikia alikuja hapa kwenye eneo la kazi. Sasa unaelewa kama angekuwa hayupo pale, unaona Mungu mimi mwenyewe alinitoa. Unakumbuka nilikwambia nilikuwa nimeenda kufanya nini? Maana na mimi nilikuwa muda ule nimeshachanganyikiwa, nimepigwa na kitu kizito. Narudi hivi nakutana naye pale. That was not a coincidence. Namruhusu, namwambia ingia ndani uombe. Anamaliza anaenda analima. Baada ya kulima, Mungu ameiona kazi ya nini? Mikono yake. Lakini hadi hivi watu wako nyumbani, hawaoshi vyombo, hawafagii, hawafanyi nini. Maisha jinsi yalivyo tulipofikia hapa, Mungu hashindwi kukujibu kwa sababu umefunga, kwa sababu umefanya nini. Lakini kuna vitu vingine lazima ukubali kuviua.
Tena mama, nakumbuka ulivyosema hivyo zamani, kipindi sina kazi mama, niko nyumbani, nina sielewi direction ya maisha yangu ilivyo. Basi nikawa namuomba Mungu, Roho Mtakatifu akanisemesha kitu kimoja, maybe unasema huna kazi, hauna kazi, nyumbani kwenu mnabata na kuku hawana chakula, banda lao ni chafu, nyumba ni chafu, si ndo kazi hizo? Kwa mama nikaanza kila siku nikawa natoka naenda kufagia bandani kwao, natoa kile kinyesi chao, ninawahudumia. Yani bata niligundua mama alikuwa na huzuni, lakini ghafla wakawa pia wakiniona wanafurahi.
Lakini wakaanza kuchangamka, wanafurahi.
Sasa nikashangaa siku moja Mtakatifu akaniambia, unaona wanavyofurahi, hata wao wanasema neno jema kwangu, kwamba basi yule, yani sijui walichokuwa wanakisema, lakini nikawa na assume, lakini walipokuwa wakiniona ikawa ni baraka mbele za Bwana.
Tulikuwa tunawaambia watu jinsi wale kuku wengine ambavyo walikuwa wakituona wanataka kutuua. Kwa sababu uko nyumbani, eneo unalokaa ni chafu, you cannot do anything.
Yani ni kweli. Yes.
Bado unalalamika, the Lord is not blessing the work of my hand. What works? Wewe unachojua ni kushinda kwenye WhatsApp, ni kuchati magrupu ya umbea na kulalamika na kulala na kumsema dada kwa nini ameunguza chakula.
Na kulalamika. Amen.
Wewe kwa nini usiende kupika mwenyewe? Unataka kuwa mke wa mtu. You don't even know how to cook. Hatusemi kazi yako ni kupika, lakini kuna vitu vinafanya package ikamilike. Hizo ndo kazi za nini? Za mikono yako. Unakaa na watu wazima mle ndani. Kuna mwanangu mwingine amenishangaza sana, ushuhuda wake nafikiri uko mbali sana. Anasema Mungu alimwambiaga yeye anakuja kufanya usafi hapa, akawa ana ignore. Baada ya Jumapili akaja hapa kusafisha choo. Labda niwe nimesahau vizuri ushuhuda. Anasema baada ya kutoka hapa, yeye miaka yote ambayo alikuwa hana kazi, alikuwa anawasaidia wadogo zake, yeye ni mkubwa. Kwa hiyo anaenda kwenye nyumba za wadogo zake, anafua nguo, anawapikia chakula, analea watoto wao, halalamiki.
Na tena yeye anasema yani she was so joyful kwenye kufanya hivyo.
Mm.
Kumbe wadogo zake wameona kile kitu chokuwa anakifanya miaka na miaka. Ni muumini wetu hapa.
Mm. Mm.
Juzi mdogo wake mmoja amemtumia message, anamwambia tunataka tukufungulie biashara Goba, tafuta kiwanja Goba, tukujengee nyumba Goba, tukuwekee duka Goba au hiyo biashara, uhamie kule ukae, kwa sababu huwezi kukaa mbali na eneo la nini la biashara yako.
Mm.
Amenitumia konvo, amenitumia na yeye huo ushuhuda, na anasema ni kitu Mungu alikuwa anamwambia, na alipotii kuja kumalizia hapa ndipo hiyo message ilipokuja.
Mm. Mm. Mm.
Wewe bado uko nyumbani.
E. Mm.
Unachoweza kufanya ni kubishana kwenye social media.
Mm.
Unachoweza kufanya ni saa 8 usiku kukaa unaangalia content creator. Basi na wewe andaa nani zako, content zako, chukua neno la Mungu waigizie watu wanavyofanyeje, wanavyohubiri.
Mm.
At least do something for the kingdom.
Amen. Amen.
Sasa tunakuambia kwa sababu ndio maagizo Mungu anayofanyaje, anayoyatoa.
Anaitoa. Mm. Mm.
Do something for the kingdom.
Mm.
Hufanyi kitu chochote, hautaki kuomba, hata ukiomba umechoka, basi haya nyumbani hufanyi kitu, basi kaa ibada mbili.
Mm. Mm. Basi ushinde baadaye.
Hata ujue ulishinda kwenye uwepo wa nini wa Bwana, ushindi.
Amen. Umenikumbusha kipindi hicho ndio tulichokuwa tunakifanya mama. Tunasali ibada ya kwanza, tunaunga ibada ya pili.
Tunasali ibada ya pili.
Mm.
Unafikiri tunachokifanya wewe ni cha kwanza?
Mm-mm.
Sio cha kwanza.
Tumefanya mno.
Tumefanya mno, tumezunguka mno, tumekaa chini ya miguu.
Mm.
Tena bora wewe unakaa sehemu unapendwa.
Wewe
Sisi tulikuwa tunakaa sehemu hawatutaki.
lakini tunang'ang'ania.
Unatumiwa kimemo toka nje ya ibada, na sisi tunajibu ibadani hatufanye nini?
Mm. Hatutoki.
Hatutoki. We chizi nini?
Mm.
Yaani mnatukanana ibadani na bado mtumishi akipanda inabidi uconcentrate, usikasirike wala usinune. Wewe umepita kwenye situation hapa eti mimi nakuita baby, nakuita mwanangu.
Mm. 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 Tena nakulazimisha kaa ibadani.
Kaa ibadani, una mazingira mazuri hivyo, unajua sisi tuko tunasali wewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata una uhuru wa kuacha kipochi chako, una wewe.
Mm.
Hey, acha tu. Ukisema una shida ya mchumba au wachumba wanaojitokeza,
Mama ya unasema mimi ndo hivi jamani.
basi jamani, hii ndio level yangu mimi, basi jamani, mimi naona kwa kweli siwezi. Yaani ni mambo ya aibu, mambo yasiyosemeka, lakini Mungu alikuwa anasema tulieni uweponi mwangu.
Ila mm. Tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo wewe hebu fanyia kazi kazi za mikono yako, fua nguo zako.
Mm. Amen.
Wasichana wengine ulikuwa una tabia kurundika nguo za ndani, jitahidi kila siku utikise hizo nguo, usizirundike.
Amen. Mm. Mm.
Basi fua mashuka yako mpaka unawashwa, ufui.
Amen.
Mwingine uogi, yani ukiweka nguo hivi inasimama hadi watoto wa kiume. Kwa nini mnafanya hivyo?
Mm.
Uchafu ni tabia za mwilini, na mtu mchafu Mungu hampi hela.
Na mama, kitu kingine naomba niongezee, mtu mchafu, ukiwa mchafu Mungu akutembelei. Mungu aje.
Hakutembelei kwa sababu Mungu sio mchafu.
Yes, aje kwenye uchafu.
Ndio maana unasikia sauti za uongo zinakwambia hey, Jumanne atakuoa.
Mm.
Jumanne Mungu hataja kwambia atakuoa.
Mm. Mm.
Umejiambia nini mwenyewe? Ndio maana Mungu anakaa kwenye holy place, ndio maana ananyunyizaga damu.
Mm.
Lakini unapoona uchafu unazidi na uongo unaongezeka humo ndani, na mashetani anapenda kukaa kwenye hayo maeneo.
Mm.
Ndio maana Mungu anasema nitamtoa mnyonge toka jaani.
Mm.
Jaani ni kwenye jalala.
Mm. Mm. Amen.
Anamtoa kutoka wapi? Jalalani. Kwa sababu hamna mkuu anayekaa sehemu chafu.
Mm.
Hata kama yeye ni mchafu anashindwa, kwa sababu nguo anafuliwa, chakula anapikiwa, mazingira anasafishiwa.
Mm.
You cannot be a president and be dirty at the same time.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi sio kwamba nataka nikugombeze nifanye nini, lakini tumefika kwenye level ambayo kinachotuzuia tusiende mbele sio mambo ya kiroho tena, ni mambo ya nini?
Amen. Mm. Mm.
Ya mwilini. Hata kama ni uchawi, watu wanaloga kwenye akili.
Mm. Mm.
Wanailoga akili yako isifanye nini? Isifanye kazi, usiwe na ushirikiano na watu, isifanye kazi, uwe na tabia mbaya, isifanye kazi, uwe na mdomo. Yani vile vitu ambavyo wewe unadhani haviwezi kukunyimia mambo, ndio vitu ambavyo vinakunyimia mambo.
Mm.
Kwa hiyo leo wakati tunaendelea kukusisitiza, basi fanyia kazi hicho kitu.
Mm.
Na kitu kingine kikubwa, namshukuru Mungu kwa wale wote ambao wamesikia maonyo, watu wamenitumia meseji melebi, wengine wanajifunza kula na kisu na uma, wengine wanajifunza kuvaa vizuri, wengine amejua hapa mimi nitacheka kwa hivi vimini.
Amen. Mm. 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 Mm.
Roho kama anakwambia kuhusu kerubi, roho huyo huyo akwambie nguo za kuvaa.
Amen. Amen.
Roho huyo huyo akukataze dhambi. Roho huwa hachagui.
Amen.
Roho hawezi kukwambia Ijumaa nenda klabu, Jumapili uende wapi?
Mm.
Kanisani.
Kanisani. Mm.
Ukiona anakuacha manake wewe umeamua kuwa mtoto.
Mm.
Lakini kwa level wengi mlipofika, unajua kabisa hichi sio sawa.
Mm.
Unajua kabisa hivi ninavyojitingisha sio sawa, lakini unasema nitajitingisha anyway.
Mm.
Ukishamaliza kujitingisha, jua na hela utapata anyway.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka uchukue nafasi, kama ukupitia ibada pitia ibada zote za nyuma pia angalia, kwa sababu zina content nyingi ambazo Mungu anaweza kufanyaje kuzitumia kukusaidia.
Amen. Amen.
Lakini tunamshukuru Mungu pia dada kwa ajili ya session ya mchana kama ambavyo tumekusha kusema ya kukaa kwenye nafasi. Uwepo wa Mungu ulikuwa ni mkubwa sana.
Amen.
Uweza wake ulikuwa ni mkubwa mno. Of course kama mwingine bado hujatutumia shuhuda yako, basi tutumie ili kwa pamoja tumshukuru Mungu. Kama pia unaweza kuandika hapo sasa hivi, andika kwenye comment section ili na watu wengine wafanyeje waone. Lakini mwisho wa siku fanyia kazi maelekezo ambayo Mungu anatupa.
Amen.
Fanyia kazi vitu ambavyo Mungu anakwambia.
Amen.
Kwenye kongamano la kila kilima na vilima sawazika vinavyokuzuia kwenye mahusiano, watu watashangaa sana mambo yanayowazuia kwenye mahusiano.
Amen. Amen. Amen.
Niliwaambia siku ya kwanza Mungu aliniambia nidili na uchawi wa kafara. Kati ya kitu ambacho uchawi wa kafara unafanya ni kuharibu tabia na kukupeleka kwa mwanaume ukiwa hutaki. Kwa sababu kuna watu ambao wamefanyiwa uchawi wa kafara, dada, imetolewa miguu ya kuku tu, utulii nyumbani. Yaani hata ukiona message ya Bwana imeandikwa hey, butterflies wanaanza kichwani mpaka kwenye nini? Miguu. Huwezi kusema hapana. Huwezi kutulia nyumbani. Unaonywa kabisa Jumapili, acha uzinzi, jitahidi hata siku moja basi. Huwezi. Yaani hiyo siku moja yani ambayo unajitahidi ni kwa mbinde na kwambia tena hapo labda funguo zimemezwa na paka. Lakini hivi hivi wewe ni miguu ni miguu ni miguu. Kuna watu wengine kafara zao waliokuwa wamemeja walimeja kwenye macho. Akimtazama tu mtu anazini naye. Unaona ambavyo nakwambia kongamano litakuwa lina balaa. Kuna wengine walilogewa midomo. Midomo yao ilikuwa imefungwa fungwa na vitu. Ikatolewa kwenye madhabahu. Midomo ndio inayowatoa kwenye mahusiano. Hasa wamama walioolewa, midomo, matusi. Kuna namna unavyomdisgrace huyo baba. Wengine ni macho. Kuna namna unavyomwangalia na attitude. Ye mwenyewe aamini. Alafu hata we mwenyewe unayemwangalia uamini. Hivi mimi ndo na uwezo kiasi kile wa kumnyari mtu? Sasa hata kama alikuwa amepanga kufanyia jambo jema, anafanya nini? Anaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye tarehe 24 na tarehe 25 nimeongea sana kipindi kilichofanyaje kilichopita. Tutakuwa na kongamano kubwa sana la kusawazisha vilima, maanake vidogo vidogo na milima mikubwa mikubwa, na tutakuwa nao, litakuwa linafanyika Jumamosi na Jumapili mwisho wa mwezi huu.
Amen.
Na nikasema hiyo Jumamosi tutakuwa na segment ya kwanza inaanza saa 7 mchana na Jumapili tutakuwa tuna session ya kwanza asubuhi na session ya pili mchana.
Amen.
Session ya asubuhi nimesema watu wabebe meza zao za nani? Za Bwana.
Amen.
Tutashiriki meza ya nani? Ya Bwana. Halafu tutakuwa na segment nzuri ya kurudisha viungo vyako vilivyopelekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu ambao wana miili ambayo sio yao, wana mionekano ambayo sio yao. Na nakumbuka Mungu alinipa neno la unabii last time ambapo nilikuwa nakwambia kuna wasichana ambao wanalalamika hawajagawanyika. Mungu akaniambia viuno vyao vilivyoibiwa vitarudishwa.
Amen.
Ni jambo la ajabu sana, lakini watu wataanza kuona miili yao ikiwa inafanya nini, inabadilika.
Amen. Amen.
Na kama walikuwa wengine wameibiwa figo, wameibiwa maini, vitu vyote vitafanya nini? Vitarudi.
Amen.
Wameibiwa ngozi. Kwa hiyo kama unamjua mtu ambaye ameharibika na anaumwa, mlete kwenye ibada.
Amen.
Mlete kwenye hiyo session. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana nikasema tutakuwa tuna session ya bonde la kukata nini? Maneno. Itakuwa ni ufunuo wetu wa kwanza ambapo mchanga pale utakuwepo, maji yatakuwepo, chochote ambacho huwa kinakaa kwenye bonde. Na utaandika wewe versus kuoa au kutokuolewa. Na nikasema kwenye bonde Mungu anakuja kama hakimu, lakini pia anakuja kama baba.
Amen.
Nikawaeleza Mungu anavyochukia ambapo watu wanampa sadaka kipofu, wanampa sadaka nini. Kwa hiyo nikasema kwenye session ya pili Mungu atakachokifanya anataka umtolee sadaka kuonesha level ya mahusiano yenu ilipo. Wewe na yeye mmefika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaweza wakafikiri tunawaambia hii sadaka kwa sababu sisi hatutoi. Ni ngumu sana hata mimi kukwambia tunatoaga nini, kwa sababu Mungu unapoanza kumwambia nakupenda, wewe ni wangu, nakupa moyo wangu, lazima akutest.
Amen.
Naelewa nachosema. Lazima aone unachosema unamaanisha. Mungu, mchukue hata huyu mwanaume tu, mimi sina shida naye, nataka nibaki na wewe. Anakwambia okay, achana naye. Ndo utaporuka useme get behind me Satan, au huyo bwana utamuacha. Kwa hiyo sasa ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo sadaka ya siku ya kwanza itakuwa ni sadaka ambayo inaitwa sacrificial offering. Kwa nini narudia? Ili ujiandae. Pitia kwenye kipindi chetu kilichopita na maelezo pia nitayatoa, lakini pitia kwenye kipindi nimeelezea in details. Sadaka ya Jumapili asubuhi ni sadaka yako ya shukrani mbele za Mungu. Sadaka ya Jumapili mchana ni sadaka yako ambayo inaitwa covenant offering. Wewe unataka kumuonesha Mungu unampenda kiasi gani. Unataka asimamie jambo lako, mna mahusiano gani? Kwa hiyo kama unajua kuna mahusiano yako na Mungu hayako sawa, basi yatengeneze. Maana kwa Mungu priority sio sadaka.
Kwa Mungu priority ni moyo wako kwanza.
Amen.
Mungu anataka umpe moyo wako.
Amen.
Umpe moyo wako, aangalie moyo wako, aone unampenda kiasi gani, ndo akutakabali wewe, atakabali na sadaka yako.
Mm. Mm.
Ndo ulikuwa ugomvi kati ya Kaini na Abeli.
Mm.
Ndio maana akamuuliza, kwani ukitenda vyema usingepata nini?
Mm. Kibali.
Kibali.
Mm.
Nini ya kutenda vyema? Mawazo ya moyoni. Yeye anajua Mungu hapendi majani, kaenda kumpa Mungu majani.
Mm.
Wewe unajua Mungu hapendi vitu kilema, hapendi vitu vyenye upofu, unaenda kumpa.
Mm. Mm.
Huko ni kumtafuta mtu maneno.
Mm.
Yaani wewe unajua kabisa kuna kitu mimi sipendi afu unakifanya.
Mm. Mm.
Manake wewe umeamua kutoka kwenye moyo wako kunifanyia hivyo. Sasa unajua Mungu sio kama mwanadamu.
Mm.
Mimi naweza nikakuangalia nikakuacha tu, lakini mbele za Mungu akikukunjia uso, hawezi tena kupokea sadaka yako.
Mm.
Kwa hiyo mtu yeyote unayenisikia, make sure unajiandaa na kongamano, liombee kongamano, kemea ishu za kafara za kongamano.
Mm. Mm. Mm.
Nimekueleza kuna bonde ya kukata maneno, una watu una kesi nao, acha kuwajibu.
Mm.
Hata kama ulisemwa vibaya, hata kama ni ofisini, hata kama ni wapi, usiwajibu. We mwambie tu Mungu, ninakusii, naomba unitembelee kwenye hili, naomba usinipite.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia nataka tujifunze sasa kitu ambacho tutaendelea nacho Jumapili. Jumapili tuna title kwenye 1 to 1, baada ya 1 to 1 tuna kwenye session maalum tuna title inayosema kila kinachofanya nisione fedha yangu ilipo kiondoke kwa jina la nani? La Yesu.
Mm.
Kuna vitu vikubwa viwili nitaongea dada, ambavyo viko kwenye session zote mbili.
Mm. Mm.
Ili neno linasema kila kinachofanya nisione fedha yangu ilipo kiondoke. Maana yake sio kweli kwamba huyu mtu waga haoni, huwa anafanya nini?
Mm.
Anaona.
Anaona.
Na sio kwamba huyu mtu labda hana kazi, huwa anayo, lakini unachokifanya hakikupi faida.
Mm.
Manake tunaposema kinachofanya usione fedha yako ilipo, manake upo sehemu ambapo fedha yako haipo. Na niliwaambia tunapoombea bajeti, hatuombei bajeti za kula kuku, hatuombei bajeti za kula chipsi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana kweli unafanya kazi na inawezekana kweli unalipwa mshahara, lakini hauna satisfaction.
Mm. Mm. Mm.
Utajiri unaopatikana ndani ya bajeti ni utajiri ambao una go above and beyond.
Mm.
Wewe mwenyewe unakuwa umelipwa, lakini na ndugu zako wanalipwa na excess inabaki.
Mm.
Yaani unafikia sehemu unaiangalia hela bado una uwezo wa kuifanyia kitu kingine.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninaposema kila kinachofanya nisione fedha yangu, uwe na uhakika tunaongelea hela ulionayo zaidi ya hiyo.
Amen. Mm.
Kuna hela iko mahali hauioni.
Mm. Mm. Amen.
Unasikia ninachosema dada?
Mm.
Kuna hela iko mahali haufanyi nini?
Hauioni.
Hauioni.
Mm.
Kwa sababu ungekuwa unaiona ungekuwa nayo.
Mm.
Hatupigii kelele milioni 4 au 7 au milioni 10 ulizonazo. Tunapigia kelele milioni 100 ambazo bado hujaziona.
Mm.
Kubali matokeo kwamba kuna kitu hujafanya nini?
Hujakiona.
Haujaona bado, hujakielewa bado.
Mm.
Kwa ninapokualika kwenye ibada ya Jumapili hiyo, kuanzia kwenye baada ya 1 to 1 kwenye session inayofuata, kuna aina ya hela ambayo unatakiwa uione.
Mm. Mm.
Unajua dada, wakati najiandaa na hii ibada na hili somo, Roho Mtakatifu alisemesha vitu vya ajabu sana. Akaniambia kuna maeneo mawili tu ndo watu wanaweza wakaona hela yao, kwenye nguvu za giza na nguvu za Mungu.
Mm. Mm.
Sehemu hizi ndo kuna hela.
Mbili. Mm.
Na akanipa details za kwamba kwenye nguvu za giza ni nini na huku ni nini.
Mm.
Nitafundisha Jumapili, sitaongea leo. Neno la Mungu linasema nami nitakupa hazina zilizofichwa gizani, lakini na mali zilizopo mahali pa siri.
Mm. Gizani. Mm. Mm.
Ni vitu hivi, hazina za gizani na mahali pa siri.
Viwili. Mm. Mm.
Hizo ni dimension mbili tofauti.
Mm.
Ndio maana ukikaa chini ya madhabahu wanaofanya deliverance peke yake, kuna aina utajiri utapata.
Mm.
Utachukua tu mali zako zilizofichwa wapi?
Gizani.
Lakini mali zilizofichwa mahali pasiri.
Mm.
Mahali pasiri ni wapi? Aketipe Mwenyezi.
Mm. Mm. Amen.
Usipokuwa unajua namna ya kuchukua mali zilizokaa mahali pasiri, kuna level fiki.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivyo ni vitu vikubwa viwili tu ndio vinaweza kumpa mtu tajiri duniani: aliye na mahusiano mazuri na Mungu na anayeweza kumpiga shetani sawa sawa.
Mm. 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 Mm.
Sasa Jumapili nitakupitisha kwenye hivyo vitu.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakupitisha kwenye hivyo nini? Kwenye hivyo vitu.
Mm.
Utashangaa sana. Ndio maana watu wanaozidi kupinga deliverance tunawapa nini? Pole.
Mm.
Kule kuna hazina zetu, kuna mali zetu ziko kule.
Mm.
Na wale watu ambao wanapinga kukaa kwenye uwepo wa Mungu, wewe kutwa kucha kazi yako ni kumwambia baba nipe hichi, baba nipe hichi, baba nipe hichi.
Mm.
Kuna vitu upati kwa sababu kuna mali anazo Mungu tu.
Mm.
Kuna siri za mali zilizo anazo Mungu tu.
Mm. Mm. Amen.
Unaelewa ninachosema? Sasa bajeti ili itimie, lazima ukae vizuri hapo.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuangalie kitu kingine ambacho kinaweza kikafanya usione fedha yako.
Mm. Mm.
Naomba uangalie na mimi Wakorintho wa pili 4:18. Nisome.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi, tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema tusiviangalie vinavyofanya nini?
Vinavyoonekana.
Vinavyoonekana.
Mm.
Vitu vinavyoonekana ni kama nini? Kama tablet.
Mm.
Vitu vinavyoonekana ni kama mic.
Mm.
Vitu vinavyoonekana ni kama haya makochi.
Mm.
Vitu vinavyoonekana ni hizi nguo nilizovaa.
Mm.
Vitu vinavyoonekana ni huu mwili nilionao.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila ambacho hapo ulipo unakitazama unakiona.
Mm.
Wewe ambaye unanisikiliza, excuse me, naomba uniambie hapo ulipo unaona nini?
Mm.
Mwingine unaiona simu yako, andika kitu unachokiona.
Mm. Mm.
Hivyo ndio vitu vinavyofanya nini? Vinavyoonekana.
Vinavyoonekana. Mm.
Lakini Roho Mtakatifu anaonya, anasema tusiviangalie vinavyofanya nini?
Vinavyoonekana.
Vinavyoonekana, bali visivyofanya nini?
Visivyoonekana.
Visivyoonekana. Manake your focus has to be on the things that can't be seen.
Mm. Amen.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Focus yako isiwe kwenye kile kilichokwisha kutengenezwa kinaonekana.
Mm. Mm.
Focus yako inatakiwa iwe kwenye kile usichokiona ambacho kimetengeneza hicho unachofanyaje?
Mm. Unachokiona.
Unachokiona.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasema kwa maana vinavyoonekana ni vya nini?
Vya muda tu.
Vya muda tu, lakini visivyoonekana ni vya milele.
Mm. Ni vya milele. Mm.
Manake vitu vyote ambavyo havionekanagi vinadumu sana, lakini vinavyoonekana vina muda mchache sana.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukachukua ili andiko ukiachana na mambo ya kiroho kwanza.
Mm.
Mtu yoyote mwenye tabia ya kujipreserve anakaa muda mrefu, na mtu yoyote mwenye tabia ya kujionesha hakai muda mrefu.
Mm.
Kwa sababu gani?
Amen.
When you show yourself more, when you talk more, when you expose more, unawapa watu nafasi ya kukupiga na mishale, unawapa watu nafasi ya kukuumiza na kukuharibu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ndio mwanzo nilikuwa nasema wale mtu una tabia ya kwenda kwa Bwana Jumatatu hadi Jumamosi, hata kama una kovu analiona mapema, tofauti na yule ambaye haendi au akionana anabakia na nguo zake.
Amen. Mm. Mm.
Manake kuna watu akishasikia kwenda kwa Bwana getini pale ameshaanza kuvua shati mpaka anaingia ndani yuko kama alivyozaliwa, anaruka.
Mm. Mm. Mm.
Yani tofauti yake ni hiyo. Vitu visivyoonekana vinakaa muda mrefu kwa sababu haviwi exposed kwenye uharibifu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao Roho Mtakatifu anakwambia tulia nyumbani, nitakuletea mtu.
Amen. Mm.
Akikutoa akakuleta kanisani, we hutaki.
Mm.
Unasema hapana, mtu nitamtoa wapi? Lazima nitembee. Tangu tembee umerudi na nini nyumbani?
Sijai kurudi na kitu.
Dina alitoka kwenda kuona wana wa nchi, alirudi na nini?
We, alirudi na mauti mama.
Alibakwa.
Mm. Mm.
Akaleta taharuki mpaka ukoo mzima ukahama mji kwa sababu ya kutoka nini?
Mm. Mm. Nje.
Nje, kuviangalia vitu vinavyoonekana ili na yeye aende akaonekane.
Mm. Mm.
Nitakaa ndani utajuaje na nguo mpya?
Mm.
Nakaa ndani utajuaje na smartwatch? Nakaa ndani utajuaje na iPhone 15 Pro? Nenda ikaibiwe.
Mm.
Jifunze kuwa mtu wa ratiba sawasawa na maelekezo ya nani? Ya Mungu. Huo ni upande mmoja, lakini upande mwingine, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya milele.
Amen. Mm.
Unajuaje hauioni fedha yako ilipo?
Mm.
Unachokiona kinachokupa fedha kiko mbele ya macho yako.
Mm.
Hicho sicho sahihi unachotakiwa kukiona.
Mm.
Unasikia anachosema?
Mm.
Usichokiona ndo kina hela, na usichokiona kinatafutwa.
Mm. Mm.
Usichokiona kimefichwa. I'll teach more on Sunday.
Mm. Mm.
Usichokiona kuna mahali kipo. Na kwa nini kimefichwa?
Mm.
Value.
Mm.
Gold huwezi kuikuta Kariakoo.
Mm.
Gold unaikuta Mererani kule ndani ndani. Watu wameshachimba mno, wamevaa matochi, wamefanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Anakwambia kitafute kisichofanya nini, kisichoonekana. The source of anything is something that cannot be seen.
Mm. Mm. Amen.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Source ya kitu chochote ni kile kisichofanya nini, kisichoonekana. Ndio maana ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Jumapili wakati na no, not this Sunday, the other Sunday, nilikuwa naongea kuhusiana na anniversary.
Mm.
Nikawashukuru watu wote, nikawataja majina, lakini nikasema kuna watu ambao siwezi kuwataja, ni anonymous.
Mm. Mm.
Hawa ndio wanaosimamia huduma.
Mm.
Hawa ndio wanaofanya huduma iende.
Mm.
Hawa ndio wanaosimamia kesi. Sasa watu wa maana, sisemi niliowataja walikuwa sio wa maana, ila wale wasioonekana, wale ndio wanafanya kazi kubwa kuliko wanaofanya nini?
Mm. Mm. Wanaoonekana.
Wanaoonekana.
Mm.
Mungu asiyeonekana pale physical ndio anayesababisha vitu vyote vitokee.
Mm.
Wale watu ambao wamejificha ndio wanaosababisha vitu vifanye nini?
Mm. Vitokee.
Vitokee. Sasa swali linakuja, kwa nini nikuambie kisichoonekana ni cha maana sana na neno, na kuna uhusiano gani na kuiona fedha yako?
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru, mpate kuona utukufu wa mwana pekee wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa.
Mm. Mm.
What am I trying to tell you? Ili uione fedha ulionayo, lazima ujifunze kuviona vitu ambavyo ni chanzo cha pesa.
Amen.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Ujifunze kukiona chanzo.
Mm.
Kwa sababu mtu anaweza akaja akakwambia, hii ni kampuni ya baba yangu.
Mm.
Na mimi no, hii ni kampuni yangu na mimi ndo CEO hapa na hivi vitu vyote ni vya kwangu.
Mm. Mm.
Kama unaangalia kawaida utakubali.
Mm. Mm.
Utasema mtoto mdogo pesa nini nyingi sana.
Mm.
Lakini kama utaangalia kisichoonekana, ukatafuta kujua is this thing real, utagundua ukweli haupo, kwa sababu ile kampuni ya baba yake.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Vile vitu vya baba yake, ila baba yake hataki kufanya nini?
Amen. Mm.
Kuonekana. Kwa anayeonekana ni nani?
Mm.
Ni yeye. Kwa hiyo mwanangu, ukitaka kuona unapata fedha sawa sawa na bajeti yako jinsi ilivyo, anza maombi ya kumwambia Mungu, nioneshe kile kilichopo nyuma ya uhalisia.
Mm. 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 Mm.
Ya kwanza kumwambia Mungu, nioneshe kile kilichoko nyuma ya nini?
Ya uhalisia.
Ya uhalisia.
Mm.
Sisi kuna baba mmoja ambaye tunamjuaga ni tajiri sana, na tulikuwa tunaipenda sana nyumba yake, tukawa tunaisifia sana nyumba yake, tunasema ameweza, amejenga, tunaambiwa na nyumba kama hizo 10.
Mm. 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 Mm.
Mungu akatuambia,
Hana.
akasema ile nyumba kafanya nini?
Kapanga.
Unaelewa tulivyochanganyikiwa?
Mm.
Tukasema amepanga, haiwezekani.
Mm.
Lakini kama tungekuwa tumetafuta sisi wenyewe majibu, majibu yetu yalikuwa ni yale.
Mm.
A rich dude with a lot of money, zile nyumba ni zake.
Mm. Mm. Mm.
Tena kama ni msichana ndo unapanga kabisa, nikiolewa ndo nitakuwa nakaa pale kwenye balcony, nimevaa hot panty, nimevaa viatu vyangu vya kutembelea ndani.
Mm. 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 Mm.
So unajua wasichana na dreams ambazo hujazifanyia kazi.
Mm. Mm.
Nakwambia mwenyewe nitakuwa nazunguka kwenye ile milango, nazunguka nakwambia kwenye yale madirisha, kumbe nyumba sio yake.
Mm.
Nyumba amefanya nini? Amepanga.
Amepanga vinavyoonekana, visivyoonekana.
Acha kuangalia vinavyofanya nini, bali visivyofanya nini, kwa sababu visivyoonekana ni vya milele.
Amen. Amen.
Sasa hicho ni kitu cha kwanza ambacho nataka watu wajifunze.
Mm.
Kitu kingine ambacho sasa nitasema sana kwenye hii eneo kwenye ibada.
Mm.
Lakini kitu kingine kinachomzuia mtu asione fedha ni session ya pili ya ibada ya pili, title ya ibada ya pili.
Mm. Mm.
Majina ya kipepo yanayofanya kazi na watu yaliyoinuliwa.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kuliko jina la nani? La Yesu.
Amen.
Kuliko jina la familia. Yaani kuna familia, unajua niliandika kwenye tangazo mfano, yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka 12, so miezi, miaka 12.
Amen. 12. Mm. 12. Mm.
The Bible says yule mwanamke hakuandikwa jina.
Mm.
Ila mwanamke anayetokwa na nini?
Na damu.
Mwanamke anayetokwa na nini?
Na damu.
Mwanamke anayetokwa na nini?
Na damu.
Maana yake lile tatizo liliinuliwa juu kiasi ambacho jina lake lilipotea.
Mm.
Sasa kuna watu, kwa nini hauioni fedha yako ilipo? Kwa sababu tatizo la umaskini limenyanyuliwa juu kuliko kitu kingine nini chochote.
Mm. Mm. Chochote. Mm.
Yaani nyumbani kwenu mnajulikana kwenye hilo.
Mm.
Utaonaje fedha kati hata fedha ipo kwenye jina?
Mm.
Unajua kuna watu ambao majina sisi tunawajua baadhi ya watu Arusha hatujai kuwaona, lakini majina yao unasikia, ukisikia jina hili pesa ipo, na ukisikia jina hili pesa hakuna.
Mm. Mm. Jue pesa ipo. Mm. Umaskini.
Kwa mfano hatuwezi kutaja ukoo wao wenye hela, lakini ngoja nitaje jina la mtu ambaye kila mtu anamjua.
Mm. Mm.
Ukitaja Matonya, Matonya nini kinakuja?
Omba omba, umaskini, ufukara ule mama.
Ehe.
Yaani Matonya ni omba omba. Mm.
Matonya ni maskini.
Mm.
Matonya hana macho mazuri.
Mm.
Matonya ni kiwete.
Mm. Ni wachafu.
Kwa hiyo mfano labda msichana unaitwa nani? Naitwa Mocky Matonya.
Mm.
Mtu cha kwanza anawaza nini?
Yaani hata utuambie unatokea wapi tunajua ndo kule wanapoomba omba.
Kule kule wanapoombaomba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa umeona ambavyo jina linaweza kuleta changamoto kubwa sana.
Mm.
Jina linaweza likafanya fedha yako isionekane. Kwa sababu watu wanasema, wewe mwenyewe babu yako mzaa babu yako mzaa babu yako alikuwa omba omba.
Mm.
Wewe uji kuleta umaskini hapo ofisini. Wewe utafanya kazi kweli?
Mm.
Labda wakuweke kwenye kipengele cha kuomba vitu kwa sababu wanajua there is where you are an expert.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tuangalie kitu kingine kwenye Biblia, jina la kipepo ambalo liliinuliwa kwa mtu na likaleta madhara, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Na jina la familia likazimwa.
Mm.
Yaani kuna shida inakuja juu, inazaa mauti, inazaa kukataliwa kwa sababu ya jina tu ambalo liko pale juu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka unisomee hii story.
Mm.
Na huyu ni mtu ambaye watu wanamjua, lakini nataka unipe masikio yako so that we can go together tuone Roho Mtakatifu anatupa ufunuo gani.
Mm.
Kwenye 1 Samuel 25 utakuwa unanisomea kwa vipande.
Mm. Mm.
Mstari wa pili tutasoma mpaka kwa mstari wa 28, lakini nataka twende kwa, utakuwa na stop stop ili na mimi nielezee kidogo.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi: na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmel, naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mm, mwenye kondoo 3,000 Na mbuzi 1,000.
Ehe. Huyu mtu alikuwa mkuu, usisahau hiyo character.
Naye alikuwa akiwakata manyoya ya kondoo zake huko Karmeli.
Manake ni pia alikuwa ni mtu anayejiweza na ni mtu aliyekuwa na mali.
Mm, mm, mm,
Unaona? Alikuwa anakaa kwenye milima inaitwa milima ya Karmeli.
mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende.
Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigail.
Kwa nini majina yanatajwa? Kwa sababu yana sababu.
Mm,
Biblia ukiona inakwambia na umri wa mtu huyu ilikuwa ni kiasi fulani, na jina lake aliitwa fulani, aliishi mahali fulani.
mm, mm,
Don't ignore.
mm,
Hivyo vitu vyote vina sababu.
mm,
Ningeweza kukueleza kwa nini wanataja mlima, lakini huku chini utaelewa. Lakini wanasema cha kwanza, mtu huyu alikuwa anaitwa nani?
mm.
Nabali.
Nabali, Abigail.
Na mkewe alikuwa anaitwa nani? Abigail.
Mm.
Unaona? Alafu tuendelee na huyo mwanamke.
Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake.
Twende sasa.
Naye alikuwa wa mbali ya Kalebu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm,
Neno la Mungu linatuelezea habari ya mwanamke.
mm,
Alikuwa na nini? Ana akili njema.
na uso mzuri.
Unataka uolewe na mwanaume mpumbavu na we mpumbavu, mtakufa.
Mm, mm,
Wewe mwenyewe jinga, janaume lako na lenyewe linakuwa jinga, mtakufa.
mm.
Cha kwanza unaona kinatajwa, alikuwa na akili nini?
Njema.
Manake kuna watu wana akili mbovu. Ndio kitu napigia kelele huku ndani kila siku.
Mm, mm,
Hasemi alikuwa na upako, hawasemi alikuwa ananena kwa lugha, hawasemi alikuwa analala kwenye maombi.
mm, mm, mm.
Alikuwa na akili nini? Njema.
Njema.
Invest kwenye brain yako.
Mm,
Invest kwenye brain iwe njema. Usiwe na akili za mambo ya kijinga. Yaani wewe akili yako ni kumwambia baby, nitatoroka.
mm,
Nasubiri walale, wazime taa, nitapita mlango wa nyuma.
mm,
Hizo ndo akili zako mbuzi.
mm,
Lakini huna akili ya kumwambia baby, kwa nini tusilale? We kisha una mkutano saa 2 asubuhi.
mm,
Neno la Mungu linasema azinie na mwanamke mpenzi wangu hana akili kabisa.
mm,
Nije tuzini leo. We kesho una presentation ya billions. Ukikosa akili itakuwaje? Lakini wewe ni no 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 no, no baby naleta bolibo.
mm,
Akili yako ni mbovu. Yaani huoni sifa ya kwanza ya huyu dada ikitajwa. Unajua mimi naangaliaga kwenye social media na watu waga wanasema ukifika muda wa mwanaume kuoa anajua anachokitaka.
mm, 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 mm,
Ndio maana unaweza ukashangaa mwana, of course tulikuwa tunamsikiliza, yes, nimejiuliza tulisikia sentence wapi? Tulikuwa tunamsikiliza Pastor Freddy, ile clip fupi, mnamfahamu Pastor Freddy Msungu.
mm. Yes. Mm, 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 mm,
I like that guy. He's anointed man of God. Akawa anasema watu tunajuaga muda wa kuoa ukifika tunataka kitu gani?
mm, mm,
Wewe kazana na kucheza, wewe kazana na nini, lakini mimi ninajua nataka wanangu wazaliwe na mwanamke wa aina gani.
mm,
Sasa hatukatai kuna vitu vinaendelea mbele, lakini sifa ya kwanza uambiwi she had a pretty face.
mm.
Unaambiwa alikuwa na akili nini njema.
Njema. Mm, mm.
Wewe akili zako zikoje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejipima kwenye swala la akili, akili zako zikoje?
Mm,
Kwa sababu akili njema inaonekana kwenye kazi unazofanya.
mm,
Akili njema inaonekana kwenye maamuzi unayofanya.
mm,
Akili njema inaonekana kwenye investment unazofanya.
mm,
Akili njema inaonekana kwenye watu wanaokujizungushia na wewe.
mm, mm, mm,
Marafiki zako wote ni mastripa. Marafiki zako wote ni macha.
mm,
Oh, mimi hawani affect. Wanaku affect in way you don't know. Ndio maana wewe huendi club lakini unashinda na club kwenye simu.
mm, mm,
Video zako zote unazoziangalia ni za style hiyo. Utaona leo tofauti hapa, alafu unataka uolewe na bouncer.
mm.
Wewe huna akili na lile bouncer na lenyewe halina nini? Halina akili.
Akili. Mm.
Mmejaza misuli tu.
Amen.
Ehe, cha pili anasema alikuwa nini?
Akili njema, mzuri wa uso.
Mzuri wa uso.
Mm,
Manake udada sio tu alikuwa amejaliwa akili, but she had a pretty face.
mm, mm, mm.
Hivi Mele wewe, unaelewa kombo ya mtu awe mzuri afu awe na akili afu awe na upako?
Yaani unachanganyikiwa mama.
Hey!
Mm,
Juzi nilikuwa namwangalia dada mmoja ni mke wa prophet, ilipita tu clip yake.
mm, mm, mm,
Mele mdogo wangu. Alafu mke wa prophet alikuwa amevaa kigauni magoti tu, yani kimefunika magoti tu, kimemchukua kama mwili hivi, hakijambana, hakijampwaya.
mm, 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 mm.
Alikuwa ana preach. Mele mdogo wangu, sura mwake, akili mwake, bodi kinanda ndugu yangu, miguu.
Amen. Mm, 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 mm,
Hey, alikuwa ananena, afu ni wale wanawake ambao wanahubiri kuwa anarukaruka.
mm,
Hicho kiatu.
mm. Amen.
Yaani unatazama mpaka unasema Mungu wangu. Sasa kutana na mwanamke mzuri afu kichwani hamna kitu.
Mm,
Ni kama chungwa lililooza.
mm, mm,
Nje lina rangi nini, lakini ndani hamna kitu.
mm, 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 mm,
Hamna kitu. Hivi tushawahi kuwasimulia mfano yule kaka yetu ambaye alikuwa anataka kumuoa msichana, akamwambia anataka aanze kufuga kuku.
mm, mm, mm.
Msichana mzuri balaa, unamkumbuka? Huyo msichana akasemaje?
Nakumbuka mama akasema, sasa mavi tutamwaga wapi? Ehe.
Alimuacha pale pale.
Akamwambia ni basi kama ndio hivyo basi tutafungua saluni na kucha zangu zitachafuka.
Na nywele zile tutatupa wapi?
Eh.
Hivi kweli msichana rangi ya chungwa umejichubua au rangi ni yako umejipiga vipako?
Mm. Mm. Labda alikuwa anataka kumuonyesha jinsi anavyojali, apendi uchafu.
Mjinga mkubwa, ujali unawaza kinyesi cha kuku, si mbolea hiyo?
Ataika kwenye migomba.
Teka kwenye au migomba pia watachafua nyumba.
Mm.
Lakini sasa unaangalia, yani kila kitu hata kama anakuja kukirekebisha baadaye, lakini mwanaume ameshafunga mlango na uzuri wako wote.
Mm.
Kama huna akili, basi kaa uweponi mwa Mungu, Mungu akupe nini?
Mm. Amen.
Akili.
Akili. Amen.
Hiyo ndio siri ya kuona wenzako tunalia kila siku. Hiyo ndio siri ya kuona watu wana hela zao lakini wanasali, wanaomba, ili wawe na akili nini?
Mm. Mm. Mm.
Wawe na akili njema, wasifanye mambo ya ajabu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimshangaa huyo dada jamani. Nilimshangaa kama mwanamke mwingine ambaye nakwambia huwa anampenda, mke wa Johnson Sulemani. Si huwa nakwambia mume wake siku ya kwanza anamuona alimkuta anapita, alikuwa anapita nje ya kanisa.
Mm. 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 Mm.
Akarudi hivi.
Mm.
Akamkuta watu wamelala flat dada.
Mama mimi nikazane kidogo.
Mele, ukazani kufanya nini?
Yaani hapo nikazane ni preach watu walale flat.
Sasa walale wewe si una bwana.
Alafu kijana apite nje, mama achana na bwana, sina kuelezea mission.
Jamani, ile siku niliyotangaza Melebi ana mipango 2024, naomba tukazane na maombi. Naona hiyo mipango itakufifia.
Mama, lakini
Hey, kijana apite nje.
mimi mama sio kwamba baba yangu anataka kufifia. Mimi nafanya mapenzi ya baba yangu.
Kwani kakwambia upreach watu walale?
Nakuelezea, yani umejua umenielezea, umenivutia mama.
Nakwambia ukweli, mimi sinakwambia napenda sana sura yule dada.
Yaani mimi nivae kisuti nini, mguu kiatu kirefu pale, nakwambia niweke nywele hapo, niwe ni mwanamke mwenye akili njema, mwenye upako pale, naanza Bwana asifiwe.
Lakini akili unazo.
Sasa si ndo nasema sinaomba kwa Bwana anipe akili njema.
Mbona kama umedidimia ghafla nilivyokuuliza akili unazo?
Sasa wewe kwa sababu mama unataka kuhisi mimi mjinga. Hapa tushaanza kuomba akili. Mama usicheke. Hivi unajua kwa nini Mungu akwambia tuombe akili? Kwa sababu ameanza kuanzia mama yao hadi watoto.
Melebi, Melebi.
Nakutania.
We ni shahidi, akili zangu mimi zinachaji na napigaga mahesabu yangu vizuri. Hapa mtu ambaye anaonekana akili zake ni chache tunamjua ni nani. Sijakutaja, nimekutaja jina.
Haya. Mama ndo anasemaga ana akili. Mimi akili ninazo. Mama anasema, mama
Ila Melebi. Mamu anasema kweli kuna vitu haelewi, lakini Mungu anamsaidia.
anasema, anakwambia mama kabisa mimi sina akili. Sasa yeye mpaka akajiua ana akili. Mimi akili ninazo.
Tena nikwambie, bora mtu anayejijua hana, kwa sababu amevuka stage ya kwanza kutokujijua.
Mama umeshaanza.
Ila wewe unaweza ukajijua unazo, kumbe una.
Hapa
Kwa mfano, unakumbuka yule msichana yule
neno la Mungu linasemaje? Asiye na nguvu aseme afanye ana nini?
Melebi, tunaongelea uhalisia, aseme anazo.
Mm.
Ukishasema unazo ndo Mungu anakuja kukujaza.
Sasa sina akili.
Kwa hiyo unakiri, lakini ukweli ni kwamba kichwa ni kitupu. Unakumbuka yule msichana ambaye alikuwa anamdanganya mwanaume wake, ana shamba ekari 300, anamdanganya, anamdanganya, anamwambia maneno ya uongo, akaja kutudanganya mpaka sisi.
Eh, aibu sana, ila jamani, ila nafikiri alikuwa anapenda vile vitu.
Nini kilimkuta baadaye? Na unakumbuka alivyokuwa mzuri? Sasa kwa sababu alikuwa hana nini?
Akili.
Ukiwa na akili kuna vitu usemi.
Mm.
Ukiwa na akili kuna vitu ufanye. Sasa hatua ya kwanza ni kujigundua huna.
Mm. Mm.
Ukishajigundua huna, maanake uko kwenye process ya deliverance. Ndio maana niliwaambia watu pale, kitu kama unasema ukweli nini?
Mm. Sina.
Ili ukitafute. Kwa sababu unaweza kuona unajidanganya unacho, kumbe nini?
Mm.
Huna. Mtu anajidanganya ana mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, kumbe hana.
Mm. Mm.
Mbona mbona na kicheko?
Ah, nimefurahi.
Ah, kwa sababu wewe unazo.
Mama, mimi Mungu aliniambia na akili.
Ila Mungu umemsahau au?
Mama, mimi nilikuwa najionaga mjinga. Mungu akaniambia nisijione hivyo, mimi nina akili.
Melebi, Mungu alikusaidia kwa sababu kipindi kile ulikuwa umekata sana tamaa. Sasa angekwambia pia una akili. Unajua Mungu naye ana akili.
Mama, turudi kwenye somo hapa.
Ndio somo lenyewe hilo.
Ehe.
Mungu naye ana akili, ndio maana anakwambia unazo ili uzitafute.
Sawa. Amina mama.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Basi nikakwambia akawa amemuona mke wake alikuwa anapita nje.
Anapita.
Akajiuliza mwanamke gani huyu anayehubiri hivi?
Mm.
Kurudi hivi akamkuta ni yule dada.
Mm.
Alimwangalia akajiapiza pale pale, I marry this lady.
Mm.
By that time hana maisha, hana chochote.
Mm.
Akaondoka. Sasa sielewi story iliendeleaje kwa sababu sikuifuatilia au sikuwa najua.
Yaani hilo jambo lazima nitalifanya.
Jambo gani?
Na kuwa na upako na kuhubiri nje.
Mele wewe. Sijuzi tu umeniambia hapa bwana wako akuletea zawadi ya viatu vimekushinda virefu au?
Hasa nahubiri na viatu.
Ah, vilikuwa vimekubana. Hivi vilikubana au vilikuwa virefu?
Yeye anaona navaa sendo kwenye ibada. Kwa akataka anibadilishe.
Mimi natembea sana. Kwa akaona mke wangu kika kuna ndani ya kiatu hiki utavutia.
Kwa sababu yeye anawaza uendelee kufanya nini?
Nivutee, nipendeze, yani pale nini unavaa vizuri lakini kwa nini unavaa vindala?
Uvutie.
Mimi sawa nashukuru baba pale pale tu. Nikagundua hivi viatu vitanishinda.
Vitakushinda. Ehe, unaona?
Mm, mm,
Basi sasa kwa nini nimesema hivyo? Baada ya pale ndo akaanza huduma.
mm,
Yule mwanamke amemsaidia sana.
mm,
Juzi hapa nilikuwa nakusimulia mfano mwingine wa Michelle Obama.
mm,
Nikakwambia kile kitu kilinichekesha sana na nakwambia ingekuwa ni mwanaume wa Kiafrika ungewaka moto kwenye hiyo restaurant.
mm, mm, mm,
Nikakusimulia Michelle na mume wake walikuwa wanaondoka wanaenda kwenye tour.
mm,
Njiani Obama akawa anasikia njaa.
mm,
Sasa sio kawaida rais akala sehemu nini yoyote.
mm,
Kwa hiyo akatafuta restaurant ambayo iko nje ya mji ili waende wakale huko nje ya mji. Kwa hiyo alipofika kwenye ile restaurant ambayo iko nje ya mji wakaagiza chakula wakawa wanakula.
mm, mm,
Mara ghafla chef akaomba kwa walinzi, akasema samanini, namuomba nimsalimie Michelle.
mm,
Kwa hiyo Michelle akasema hapana, mwambie asije kwa sababu ni chef yuko jikoni, mimi naenda kule kule wapi jikoni.
mm.
Kidogo niseme neno la Mungu linasema. Sasa story inasema yeah, that's all we know, unajua eh.
Amen, amen.
Story inasema Michelle akanyanyuka kwenda wapi? Kule jikoni kumwangalia huyo chef. Baada ya kurudi kukaa na mme wake akamwambia, mme wangu, huwa sikuamini huyu mwenye hii restaurant ambaye pia ni chef ni ex boyfriend wangu.
Mm,
Unaona, nilikuwa na mdate naye wakati tuko chuo. Basi Obama akafurahi akamwambia, kwa hiyo maanake hata usingekuwa mke wa rais, ungekuwa owner wa hichi restaurant kidogo.
mm, mm.
Michelle akamjibu, hapana, nisingekuwa mke wa owner wa restaurant kidogo, ningekuwa huyu mwanaume huyu ambaye ni chef, angekuwa ni nani?
Rais.
Rais.
Mm,
Sasa story ilishia pale, lakini sisi watu wa pembeni tuliosoma tuliendelea nini mbele.
hmm, mm.
Maana yake aliyemsaidia Obama kupata urais alikuwa ni nani? Michelle, na anaujua uwezo wake wa kutengeneza mwanaume yote awe nani? Rais.
Amen.
Mbona unaguna?
Ah, mama, nikitaka kuweka maneno yangu hapo.
Unaona, lakini ndio maana tukasema Kiswahili lile jambo angeonekana amemdisrespect nani?
Mm. Eh.
Mwanaume. Na picha nimeziona wakiwa kwenye restaurant kweli.
Angemuuliza akati nasoma shule unanijibia mitihani ulikuwepo wewe?
Issue sio kusoma.
Mm.
Issue ni kwamba wakati unaanza huu mchakato, nani wa kwanza aliona kitu ndani yako?
Mm.
Nani aliyekupa mkono wa shirika? Dada, in this kingdom we don't only flourish by ourselves.
Yes, amen.
Unaelewa?
Mm.
Lazima uwe na supportive system ambayo inakushika mkono.
Mm.
Kwa sisi watumishi ni vyema uwe na personal altar, lakini uta flourish zaidi kama una watu ambao ni loyal.
Mm. Mm.
Unasikia ninachosema? Ehe. Sasa huyu mama alikuwa na akili njema kiasi, alikuwa na confidence ya kumwambia mume wake hapana, wewe ndio labda ungekuwa chef huko Kenya, lakini mimi mwanaume yote ambaye angenioa hata kama sio huyu angekuwa nani?
Amen. Mm.
Rais wa USA. Sasa wewe unayenisikiliza, mwanaume wako angekuwa nani?
Mm.
Au mwanaume wako ni nani? Au ndo tangu aje ndo maisha yameporomoka? Au ndo tangu aje vitu vimefanya nini?
Mm.
Vimeharibika?
Lakini basi mama, mimi naweza nikapata tuzo hiyo. Unajua wanaume zangu wote nilikuwa nao wamesogea sehemu nzuri, yaani walikuwa na sehemu mbaya, afu mimi nawasogeza sehemu nzuri.
Ila ni kweli hata yule nanili yule kaka yule ambaye alikuwa anavuta mashisha manini, wakati unaanza naye hali yake ilikuwa mbaya, atakuwa alikuwa anatumia nyota yako.
Ndiyo mama, alikuwa hana kitu, hana kitu. Hata mimi ndo nilikuwa nampa hela ya matumizi na nini, lakini baadaye
Ulimkopa alafu hata hivi alitulipa yule kaka.
mama, ushaanza. Mimi nakuambia habari ya akili njema, mwanamke unaweza kumfanyia hapo mwanaume aka sawa, lakini wakati mwingine mama, unajua ukiwa kwenye mapenzi unatumia tu lile neno kwamba nakukopesha, utakapofanikiwa utarudishie.
Sasa si ndio ulimkopa? Alilipa. Alilipa lakini kwa mbinde. Melebu ulimkopa. Au mlivyoanza kugombana ndio kanidanganya mimi ulimkopa?
Kuna nilizompa na nilizomkopa, kwa sababu lazima umuonyeshe mtu kwamba kafanye kazi, utafute hela, urudishe hela hizi.
Lakini yule kaka alikuwa mchoyo jamani.
Mama, achana na hayo mambo ya huku, tunazungumzia habari ya uwezo wa mwanamke.
Si ndo uwezo wa mwanamke ndo hivyo ulimsaidia.
Umeona nilivyokuwa na akili njema, yaani wote waga wanakuwa hawako kwenye sehemu,
Melebi ile haikuwa akili njema, ile ilikuwa makosa.
lakini mama, nakuelezea tu, nakuelezea scenario nzima na kutoka sehemu akiwa sehemu mbaya.
Kumkopa yule kaka. Wewe akili yako njema kwenye lile jambo ambacho mimi naweza nikakupa credit. Mele ndo nasema naomba nikupe credit.
Unakumbuka ofisi alikuwa anapiga wageni.
Ulimtia moyo sana. Alikuwa anapiga wageni kwa sababu ana stress. Kwa hiyo maana yake ungekuwa unatua mingumi. Alikuwa anatukana wageni aliokuwa anawahudumia, lakini wewe ulimtia moyo.
Mm. Mm.
Lakini kwenye kumpa hela na kumkopa, that was not okay.
Sawa mama, lakini tunasema
Kwa sababu ile likaka lilikuwa liongo. Kwa sababu alipokuja kupata hela zake akawa mchoyo hatari.
ni kweli, lakini unajua kwamba kuna sehemu haukuwa huku.
Mele, nakueleza ulichopatia ni kipi na ulichokosea ni kipi.
Sawa mama, basi mama hapa,
Basi haya umepatia, mpe tena, mpe.
yani mama wewe
Mbona huyo siku hizi umpi?
mama kunipa ushindi tu utaki. Wa siku hizi siwezi kusema simpi kwa sababu mama bwana anambariki, anaruka kama tai.
Melebi umeshinda, nimekupepea, nimekupepea. Ila vile kwa hiyo mwanaume wako ndo unamuona.
Mimi mama,
Ndo namuona anaruka kama tai.
Mama, si nimekwambia bwana siwezi kuruka kwa sababu wakati anakuja kwangu Bwana amembariki, Bwana anaendelea kumbariki.
Ila Melebi bwana. Eh. Ila mmeweza yale mapazia mlitoa.
Kila kitu mama kimebadilika. Kila kitu kimebadilika. Eh?
Hongera, manake huwa anamgusa kwenye wantuani.
Sasa hivi kijiji kimekuwa nini?
Eh.
Mji.
Kwa mwanzo mlikuwa kijijini kumbe.
Unajua mama, kuna mahali tunasema tulitoka, Bwana ametutoa.
Mm.
Na mimi nimeonyesha kwamba ni mwanamke mwema. Usiseme nilitokelezea tu nikaja kula mali zako, unaelewa mama?
Aya kianani.
Lakini kwamba nimekuja na baraka za haraka haraka.
Mm.
Kama ambavyo wewe ulienda na baraka za haraka haraka kwa mume wako.
Melebi tuliujiongea. Mimi mume wangu alikuwa na hela wakati ananioa. Mambo yaliharibika tukiwa ndani.
Alikuwa na hela kwenye uchumba.
Eh, ndio nasema lakini sasa wewe hata kwenye uchumba ndo mambo yameanza.
Akati anakuoa mambo yaliisha. Tunamshukuru Mungu sio pabaya.
Melebi, uso wako umejaa uchungu kwa sababu unataka kufananisha vitu visivyofanana.
Mimi nakwambia namshukuru Mungu mama sio pabaya yani.
Lakini kweli waga unakuwa ni mtu wa imani sana Melebi.
Unamaanisha nini?
Ah, si ampo pabaya.
Mama, tuendelee kwenye somo Huyu mwanamke alikuwa na uso mzuri.
Mnajitahidi siku hizi, mnasafiri nini, mnaenda nje ya nchi.
Ndio.
Hongera mwaya, mmeweza.
Mama, maneno yako hayo unataka mwisho kufanya watu waone mimi nipo off market. Shauri yako.
Melebi, sio hivyo, ni kweli umejitahidi. Maanake mwanzo mlikuwa na mapazia ya zebra, mmeyatoa.
Mama, unavyosema hivyo, afu mama mimi tabia yako ya kunitangazaga kwenye umati kwamba mimi basi nina mahusiano ambayo yako kwenye
Eh? Mpaka sasa hivi mna maisha wewe nini? Kwenye nini? Hivi mimi nimetangaza Mele, wewe mwenyewe ndio ulikuwa unajisifia una akili njema, wanaume zako wote wamesogea.
Yaani mama unatangazaga yani ni kama sasa maybe nimefikia ukingoni.
Ni kweli.
Mtu yeyote anataka kutuma maombi jamani.
Melebi, una matatizo gani?
Alete maombi. Kuna kijana nimemuelewa.
Me, wewe Melebi wewe, si umechumbiwa Melebi, afu usinisogelee Melebi, usinisogelee.
Nimesahau kwamba unanitenga.
He. Sitaki mwenzangu, usinisogelee. Mambo ya kusogeleana sasa hivi umetoka kushikana na watu wanaumwa huko. Mimi sitaki.
Mama, nilitaka kuhudumia wagonjwa.
Utajua mwenye na wagonjwa wako.
Sawa mama, kwa hiyo hapa
Unaleta tabia za maki.
tulikuwa wapi?
Tuendelee. Tulikuwa kwenye uso mzuri, mzuri wa uso, lakini ule mwanaume
Sawa. Ehe. Anasema hivi, uso
mzuri wa uso, bali
Abigaili yule mwanamke bali yule mwanaume alikuwa hana adabu.
cha kwanza hicho. Mwanaume hana nini?
Hana adabu, tena mwovu katika matendo yake.
Ehe.
Naye alikuwa wa mbali ya karibu.
Sasa wanatuonesha alikuwa anatoka wapi. Hii mbali ya Kalebu ni Joshua na Caleb.
Inawezekana kijijiji.
Sasa yeye alipata tatizo katikati ya safari kwa sababu Caleb alikuwa hana hiyo tabia. Sasa unamuona, ndio maana anasema yule mwanaume alikuwa hana adabu, yeye kama yeye hana adabu. Lakini cha pili anasema mwovu katika matendo yake, naye alikuwa anatoka kwenye mbari ya nani?
Yake. Ya Kalebu.
Ya Caleb. Tuendelee.
Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake.
Ehe.
Daudi akatuma vijana 10.
Mhm.
Daudi naye akawaambia hao vijana, kweni mwende Karmel na kumwendea huyu Nabali ili mnisalimie, na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama.
Mhm. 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 Mhm.
Amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwao wote ulionao.
Mhm. Mhm.
Nami sasa nimesikia kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako.
Ehe.
Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwapo huko Karmel.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waulize vijana wako, nao watakuambia.
Mhm.
Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusii chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi.
Mhm. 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 Mhm.
Basi walipofika vijana wake Daudi, wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza.
Mhm. Mhm. Sikiliza sasa. Hawa vijana walitendewa mema na vijana wa Daudi, na Daudi alikuwa mfalme. Turudi juu, mwanaume alikuwa hana nini? Adabu. Alafu anasema alikuwa muovu kwenye matendo yake yote. Manake huyu ni mtu alikuwa hivyo. Kumbuka tunajifunza jina linavyoinuliwa na jina linavyoshushwa. Sasa amewatuma vijana wake, anaambia nendeni basi mkamwambie huyu mzee. Na unajua kuna sehemu Daudi anasema uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Kwa Daudi hakutaka kumdisrespect.
Alijishusha. Yes.
Anamwita ule mzee kwa sababu pamoja na ufalme nilionao, lakini wewe bado ni mzazi kwangu.
Wangu.
Twende. Sasa anafika, wakanyamaza, na bali anawajibu.
Wakanya. Naye Nabali akawajibu wale watumwa wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani?
Hivi kweli mimi niulize, huyu Samia ni nani?
Labda rais alikuwa ni.
Sio hata mfalme, huyu Samia ni nani? Can you say that?
Unajua watu kwenye nchi mama wanakuwa na nchi yao afu wana rais wao.
Nafikiri yeye alikuwa ni rais kwenye nchi yake.
Inawezekana.
Ehe.
Huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake.
Haki ya nani?
Basi mimi je, nitwae mkate wangu na mali yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi?
Unasikia maneno yake yalivyokuwa ya ovyo.
Mm, mm.
Huyu ndo mme wako sasa. Anasema huyu mwana wa Jese nani? Rais anatuma ujumbe uende nyumbani ukatutendee mema, tuko karibu na hilo eneo.
Ndo nani huyu? Labda sio famous au watu walikuwa washamwendea sana kumwambia wao wametoka Daudi.
Nani sio famous? Melebi, rais anahitaji kuwa famous.
Labda watu wengi wanajiita Samia.
Ndio maana huyu anaitwa nani? Hana adabu.
Mm,
Yaani haya mambo yote aliyafanya intentionally kwa sababu alizoea kuyafanya.
mm,
Sasa wewe mwanamke mjinga na umepata mwanaume wa staili hii.
mm.
Endelea kusoma.
Basi anasema hivi, basi vijana wake Daudi wakageuka, wakaenda zao, wakarudi, nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake, nao wakapanda nyuma yake Daudi. Wakapata kama watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Lakini kijana mmojawapo alimpasha habari ya Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi aliwatuma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana.
Mke wake na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona jinsi ambavyo mtu anaweza akaleta matatizo mwanaume kwenye familia.
Mm, mm,
Sasa hawa vijana wanajua tabia ya mama. Mama ana akili njema.
mm.
Ngoja tukimbie tukamwambia nani?
Mama.
Mama.
Mm,
Sasa mama mwenyewe wamkute yuko busy na rekodi challenge za TikTok.
mm, mm, mm. Hataelewi.
Baba ana matusi, mama hana akili.
Mm.
Endelea kusoma, wanamwambiaje?
Walakini watu hawa walitutendea mema sana, mm.
Unaona?
Wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote, wakati wote tulipofuatana nao, tulipokuwako mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo.
Manake sio kwamba Nabali alikuwa ajui, anajua.
Waliwasaidia.
Kule kuna wanyama waliwazingira, waliwasaidia. Unajua mtu ambaye ni wa mfalme ni wa mfalme tu.
Mm, mm,
Kwa hiyo walinzi wa mfalme waliwasaidia sana. Sasa kwa nini anawatukana?
mm, mm,
Mama, tumekuja kukwambia watu walitutendea nini? Mema.
mhm.
Ehe.
Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hadi wafanyakazi wanamjua, hata mtu hawezi kusema naye.
Kazi iko hapo. Wanamjua yeye. Unaona, watu hawawezi kumuonya, watu hawawezi kusema naye, lakini wanamjua mama ana akili njema.
Mm, mm, mm,
Basi mama ufikiri. Sasa mama mwenyewe akili njema naye hana.
mm, mm,
Umkute mwanamke wa sasa hivi angejinyanyua yeye, angenyanyua na kitu chake kimoja mbio kaenda kwao.
mm, mm.
Atajua mwenye, acha afe tu.
Jamani, fungeni milango.
Fungeni milango, bwana anakuja kutumaliza nyumba nzima. Haya, tuendelee.
Mhm. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viliba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo vitano vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200.
Ehe.
Akavipakia vitu hivyo juu ya punda. Akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata.
Ila
Ila hawakumwambia mumewe Nabali.
unaona kuna vitu wa mama huwa tunafanya wa baba wafanye nini?
Hawaambii.
Hawajui.
Mm, mm,
Kwa sababu ukimwambia umekufa. Ukimwambia umekwisha, kwa sababu umeshamjua ni mpumbavu.
mm,
Unamwambia wa nini? Kuna kitu tutajifunza huku chini sana tu. Bwana Yesu asifiwe.
mm. Amen.
Unamwona huyu anabeba kitu kinaitwa peace offering.
Mm,
Sasa nyinyi wa mama ambao mpo kwenye nyumba na unamwacha mwanaume anaendelea na zile tabia mbaya, katukana mama yake, katukana baba yake, na wewe umekuja mnasaidiana kutukana.
mm, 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 mm,
Unaishije kwenye hiyo familia? Na wewe umekuja unasaidiana kwenye uchoyo. Wewe mume wangu amini kwenye sadaka. Wewe huna akili.
mm,
Kwa sababu wewe ndio mama mwenye nyumba, wewe ndio unatakiwa ufanye vitu, na sio kila kitu unachofanya unamwambia mwenzio. Vitu vingine atakuja kuona matokeo nini baadaye.
mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo aje ajijue kwamba kumbe pale mimi nilikosea, lakini kumbe ulienda mbele yangu, lakini kumbe ulinisitiri, lakini kumbe uliona tusije tukafa nyumba nzima.
Amen. Mm, mm, mm,
Huyu alikuwa na haki ya kukimbia.
mm,
Awaambie vijakazi tuendeni tukajiombee msamaha wenyewe, tumwache yeye afe mwenyewe, aje auawe huko.
mm, mm.
Ehe, endelee.
Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kuteremka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkaribia, naye kumkabili, naye akawakuta.
Kumkabili.
Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote alionayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema.
Unaona hasira inapanda kwa sababu hii familia imemlipa mabaya badala ya nini?
Ya mema.
Ya mema, ehe.
Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mume mmoja, kutakapopambazuka asubuhi. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako.
Unaona alivyo na adabu. Alivyomwona mfalme, cha kwanza akashuka, akainama, akaanza kumwambia huo uovu uwe juu yangu. Unaelewa, Daudi alishasema kutakapofika asubuhi, watu wanajipaga timeline. Ehe.
Juu yangu mimi na uwe uovu, na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako.
Nawe.
Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu wanao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma.
Naomba urudie hayo maneno. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa.
Wewe hapa nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
Kama kilivyo nini?
Lilivyo jina lake, jina lake, jina lake, alivyo yeye.
Kama lilivyo nini? Kama lilivyo nini? Ndivyo alivyo. Maanake nyumba nzima ilikuwa inataka kuuawa kwa sababu ya jina lililoinuliwa. Ndio topic ya Jumapili. Unaelewa ninachosema?
Amen.
Yaani hizi stori zote hapa tunazosoma kwenye Biblia, key point ni jina la Nabali. Maanake usimwangalie. Kwa nini asimwangalie? Kwa sababu jina alilolibeba ndivyo alivyo. Sasa kuna majina ya watu kwenye familia yako hivyo. Kuna familia jina lake limebeba umaskini, ndivyo walivyo. Kuna familia jina lake limebeba mauti, ndivyo walivyo. Kuna familia jina lake limebeba umalaya. Anzia baba na watoto wake wa kiume wanalalana na kulalana na wasichana wa kazi, wamelala na mtaa mzima, wamelala na wake za watu, kwa sababu jina linabebeshwaga roho. Jina lako hilo ulilonalo, achana tena na jina kwanza la ukoo, achana na jina lile ambalo limewekwa juu. I'll speak more on Sunday. Jina lako wewe hapo juu limebeba kitu gani? Huyu anamwambia kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Yeye anaitwa nani? Nabali. Na upumbavu anao. Mpumbavu ni mtu anayejua yampasao kutenda lakini afanye nini? Hayatendi.
Understand.
Hilo jina ulilopewa lilikuwa attached na roho gani nyuma? Ndio maana unaambiwa mwanzo huyu mtu alikuwa anaitwa Nabali na huyu mtu alikuwa anaitwa Abigail. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunapojifunza kuhusiana na jina lishushwe ambalo ni la kipepo na jina la familia lipande, unaona hii familia ilikuwa na majina mawili, moja la kipepo, moja la Mungu. Kwa hiyo maanake liliposhushwa chini jina la Nabali ni huu muda, likainuliwa jina la familia ambalo linatakiwa likae nini? Likae juu. Na hilo jina alikuwa amelibeba nani? Mke wake. Sasa kwenye familia yenu inawezekana mna jina la ukoo, lakini kwenye familia inawezekana mnajulikana kwa magonjwa mlionayo, mnajulikana kwa umaskini mlionao. Kuna watu wengine wananitumiaga mimi message, mwanangu, familia nzima wamekufa na HIV. Manake nyinyi kwenye ulimwengu wa roho mpo branded. Na changamoto ya roho ikikaa muda mrefu, changamoto ya jina au kitu kikikaa muda mrefu kinavuta ile roho. Unajua ni kusimulia nilivyoenda kwa ya Kilome, ukiwaambia hawa hiyo wajibu I'm fine, wanajibu I'm blessed.
Yes.
I'm fine haisaidii, I'm blessed. Kwa hiyo toka asubuhi ukimsalimia mpaka jioni, yeye amefanya nini? Amebarikiwa, amebarikiwa, amebarikiwa. Hamna namna, atakatiza mahali asibarikiwe kweli. Lakini wewe toka asubuhi tukikuza unaendeleaje? Sina hela, sina hela, sina hela. Unajua kulalamika Hamna kitu kingine unachojua zaidi ya malalamishi. Hamna kitu kingine unachojua zaidi ya nini.
Mm.
Sasa jina lako lililoinuliwa juu ni jina gani? Na Jumapili nitakuelekeza, lakini hapa unamuona huyu mama anasema Nabali mimi namjua ni mpumbavu.
Mm. Mm.
Mimi sikujua kama wewe uliwatuma wale nini?
Mm.
Wale vijana baba. Mimi ningejua haya mambo yasingetokea, lakini msamehe kwa sababu shida imeanzia kwenye nini?
Mm.
Kwenye jina lake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasemaje?
Amen.
Lakini mimi
Anasema, lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma.
Ehe.
Basi sasa bwana wangu, aishivyo Bwana na iishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipizie kisasi mkono wako mwenyewe.
Mwako mwenyewe.
Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu, na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiendelea mbele unaona Daudi alikuwa very calm.
Mm.
Daudi akabaki anashangaa.
Anashangaa mwanamke gani huyu mwenye maneno mazuri, maneno yake matamu.
Hey, matamu sana.
Mm.
Akabaki anashangaa.
Mm.
Lakini ni kwa sababu ya jina lililokuwa kwenye familia lilizaa mauti.
Mm. Mm.
Lile jina lilifanya wakataliwe. Lile jina lilitaka kumwaga damu.
Mm. Mm.
Pamoja na mali zote alizokuwa nazo, lakini zingepotea.
Mm. Mm.
Pamoja na vitu vyote alivyokuwa navyo vingepotea overnight. Kwa hiyo manake jina likiwa baya kwenye familia, vitu vinatoboka overnight.
Mm.
Na ukiangalia Nabali alikuwa na tatizo la matendo ya mwili.
Mm.
Ndio hichi ambacho wanawaambia watu.
Mm. Mm.
Manake utajiri wote ulikuwa unapukutika kwa sababu ya matendo ya nini? Ya mwili.
Mm.
Alikuwa mpumbavu, hana adabu, hajali, anatukana, matendo yake maovu, ana mkali, anakasirika, akiambiwa vitu hafanyi.
Mm. Ajali yani. Mm. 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 Anajifanya mjuaji.
Nimewafundisha hili jambo, unajifanya mjuaji, lakini angalia tabia za huyu mwanamke. Huyu mwanamke aliweza kupreserve kwa sababu alijua yampasayo kutenda, kwamba ukiwa mbele ya mfalme ufanye nini, ukiwa mbele ya mwanaume ufanye nini, kwa sababu alitumia vitu vyote viwili.
Mm.
Ni kweli kuna fundisho ambalo linasema alikosea kumkandia mumewe, lakini ukiniuliza mimi kwa state aliyokuwa amefika, that was the only wisdom she had.
Mm. Na sio tu alikuwa anamkandia mama, alikuwa anamwokoa mume wake na mauti.
Alikuja akafa baadaye.
Lakini na sasa unatumia maneno gani kamtukana mfalme?
At least siku 10 ziliongezeka, maana sasa alikufa siku 10 baadaye.
Eh. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pointi yangu mimi ilikuwa ni nini kwenye kusoma hii mistari yote? Nilitaka watu waone jinsi ambavyo jina la kipepo likiwa juu kwenye familia zinaweza kuleta tatizo.
Mm.
Kwa sababu ya Nabali na upumbavu aliokuwa nao, alileta balaa.
Mm. Mm.
Anauliza Daudi ni nani? Huyo mwana wa Yese ni nani? Na hukujua vijana wa kusema ule ni mwana wa Yese.
Mm. Mm.
Walimwambia Daudi anajua, lakini ni mwana wa Yese, lakini anaona Bwana utajua mwenyewe.
Maanake alikuwa anamjua ni mwana wa Yesu.
Staki mimi. Lakini Daudi anasema ameniumiza mimi. Sasa unaelewa watu ambao majina ya mashetani yamenyanyuliwa juu na Mungu anakataa kuwasaidia hawa watu.
Mm.
Unamuona Daudi anasema yani kukikucha asubuhi na waua. Kwa cha kwanza walichokifanya waliingia kwenye toba. Ndio unamuona huyu dada anapeleka vitu in form of toba.
Mm. Mm.
Anasema kwa maneno, lakini anamwambia nimekuletea pia zawadi.
Mm.
Manake kuna majina yaliyoinuliwa kwetu hayatakiwi kukaa juu, yanatakiwa kushuka nini chini, ili jina la familia linalotakiwa kukaa juu likae.
Mm. Chini. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unamuona huyu mama baadaye Nabali anakuja anakufa.
Amen. Mm.
Nabali alivyokufa Daudi akakumbuka yule mama alivyokuwa nini mwema na mwenye akili nini njema.
Mm.
Kwani Daudi kule alikuwa aone wanawake wengine?
Mm.
The Bible says anamchukua Abigaili anamposa.
Mm. Mm.
Hakuwahi kufikiri kwenye maisha yake anaweza akaolewa na mfalme.
Mm.
Lakini kwa sababu ya akili njema na kwa sababu ya kulishusha jina la kipepo chini, akapandisha jina linalotakiwa kuwa juu, unaona Mungu anampa nafasi.
Mm. Mm.
What am I trying to say? On Sunday lazima jina la mashetani lishushwe.
Amen. Amen.
Mimi sijui familia yenu mnatambulikana kwa nini? Mtaani kwenu wanasema mama yenu amezaa kitu gani?
Mm.
Unajua mtu anasema hey, yule mama ambaye ana vibaka, watoto wake vibaka, yule mama ambaye watoto wake machangudoa, yule mama au yule baba ambaye watoto wake ni wavuta bangi au wezi, unaelewa?
Mm. Hauwezi.
Au watu wanasema bwana, kwenye ile nyumba yule mama ambaye watoto wake ni mapilot.
Mm.
Au kwenye ile nyumba ambayo wewe hujui wale mabinti ambao hapa mtaa mzima wanawasifia wanavyoongea vizuri.
Mm. Mm.
Au wanasema ile nyumba yule mama mkarimu, mtu amepata changamoto mtaa mzima wanajua wampeleke wapi.
Wa. Mm.
Kwenu kukoje?
Baba yako anajulikana kwa sifa gani?
Mm.
Nyumbani kwenu mnajulikana kwa sifa gani? Kwa sababu sifa huwa zinajulikana. Kama nyumba wote ni watumishi, mnajulikana kwamba kwenu ni watumishi.
Mm.
Kama ni maskini, jina lililokaa hapo juu ni jina la nani?
Mm. Mm.
Ni jina ambalo Mungu aliwatengenezea nyinyi au ni jina ambalo nyinyi mlijitengenezea wenyewe? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukisoma histori nzima ndio unaona effect.
Amen.
Tena on Sunday I will even talk more about this. Ndio unaona effect ya mtu kuwa na tabia mbaya ambaye jina lake limebeba upumbavu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Ufunuo 3 mstari wa 12.
Amen. Neno la Mungu inasema hivi: yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abigaili hakubadilisha jina la familia yao kwa kukaa.
Mm, mm,
Alishindana. Alishindana kwanza kuhakikisha mumewe apate taarifa, akaondoka na vitu 200.
mm, mm, mm,
Amepakia kwenye punda. Maanake huyo baba alikuwa wapi? Hata kama alikuwepo, alivitoa kwa siri ili mwanaume asione.
mm.
Haikuwa kitu nini rahisi. Na anamjua Nabali ni mpumbavu.
Amen. Mm, mm,
Ana act kwa upumbavu. Unajua angeweza kumtangiza akamkata panga.
mm, mm,
Unaona ninachosema? Angeweza kuambia wale vijana wote mlioongozana na huyu mama yenu msirudi hapa, nimwafukuza kazi. Lakini neno la Mungu linasema yeye ashindaye.
mm,
Kwa hiyo kwenye kuzima jina la mapepo na kupandisha jina jingine juu, lazima uingie kwenye mashindano.
mm, mm,
Kwa sababu sio kitu ambacho ni chepesi. Ndio maana Yesu mwenyewe kabla hajakirimiwa jina lipitalo majina yote alipitia mauti ya nini?
mm.
Ya msalaba.
Msalaba. Mm, mm,
Alishindana kwanza. Alizima mishale ya mauti kwanza. Sasa on Sunday unajua, ili sisi tuzime majina ya mashetani yaliyonyanyuka, lazima tushindane na waganga, lazima tushindane na wachawi, lazima tushindane na vitu.
mm, mm. Amen.
Kwa hiyo wote mnafahamu ibada za Jumapili ya nyumba kwa nyumba ndio waganga lazima washikwe na wazimu, wazee wa kwenye viti lazima watoke kwenye viti, yani vitu lazima viwe shagarabagara, lazima mambo yabadilike na lazima mambo yaharibike kwenye kambi ya adui.
Mm, mm,
Sasa neno la Mungu linasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
mm, mm.
Manake unaposhinda kushusha jina chini, unapandisha jina lenu halisi linalotakiwa kukaa pale juu. Ninavyosema hivi manake ni nini? Sina maana kwamba kwa sababu mimi ni Kyando, kwa hiyo nikipigana na mashetani aliyokaa nyuma ya Kyando adondoke nitabadilisha jina langu. Hapana. Lakini nguvu ya Mungu inayotakiwa kukaa nyuma ya Kyando itapanda nini? Juu. Kwa hiyo kina Kyando hawatajulikana kama wezi tena, kina Kyando hawatajulikana kama wahuni tena, lakini watajulikana kama watu waliobarikiwa, watajulikana kama watu waliojenga nyumba nzuri, watajulikana kama watu waliozaa watoto wazuri.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema wala hatatoka humo tena kabisa.
Mm.
Jina likishapanda juu halitarudi tena chini kubadilika likawa jina baya. Kuna namna ya kulimaintain pale, unaendelea kutoa sadaka, unaendelea kuomba, unaendelea kupalilia, unaendelea kusema jina letu litakaa pale pale, hamna atakayeleta magonjwa nyuma tena, hamna atakayeleta diabetes tena.
Amen. Mm, mm, mm. Amen. Mm, mm,
Yaani kuna watu familia yao inajulikana na kufaga na figo, ugonjwa wa figo. Si ile familia bwana wote wameisha kwa sababu ya figo. Hilo sio jina linalotakiwa kwenu.
mm,
Si ile familia wasichana wake waga wanazalia nyumbani, dada nyumbani, wewe nyumbani, mjomba nyumbani.
mm, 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 mm,
Yaani hilo jina lililobebwa lina shida hapo juu.
mm,
Deliverance, we talk about it every single time, kwa sababu tunakuwa delivered kwa kipimo. We grow kwa kipimo.
mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anawezekana alishaombea jina lakini hakuelewa hivi. Kwa hiyo unaporudi tena kuomba unatoa kabisa jina la diabetes halitakuwa juu, zile figo zinazouma hazitakuwa juu, miguu tunayokatwa kila wakati haitakuwa juu.
Mm, mm. Amen.
Mele kule nyumbani tunakokaa kwenye ile barabara nilikuwa nakusimulia, alikuwa ananisimulia mama mkwe wangu pamoja na Sai kwamba kuna mjumbe mmoja au ni diwani sikumbuki, aligongwa na gari, lile gari alikuonekana.
Amen. Mm, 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 mm.
Unakumbuka hiyo story? Baadaye tukaja tukasikia maneno mengine. Nani mwingine ambaye alikufa hivyo hivyo?
Sijui ni kaka yake.
Kaka yake aligongwa kijijini na yeye akiwa anavuka barabara na gari alikuonekana.
Mm. Kijijini na gari alikuonekana.
Hapo unaniambia ni coincidence?
Mm, mm, mm. Hapana.
Maanake hicho ni kitu kiko kwenye familia. Kwa hiyo mimi ukiniambia kuna diwani mmoja alikuwepo hapa, huyu ni mdogo wake, nitakwambia ile familia wanaogongwa na magari yasiyoonekana.
Mm, mm,
Unaelewa? Kwa mfano sikumbuki sasa hapa, labda watu kama wanajua story waniambie.
mm,
Babake aliniambiaga a bit long, kuna watu ambao kwenye ngoja niachane nao niongelee Tanzania afu na wale nitaongelea pia.
mm,
Kuna watu ambao familia zao zinatoaga marais tu.
mm, mm, mm.
Mwangalie Mzee Mwinyi. Mtoto wake naye kawa nani?
Rahisi.
Unaona ninachosema?
Mm.
Mwangalie Mzee Kikwete, Ridhiwani naye ameingia kwenye nini? Kwenye uongozi.
Uongozi, mke wake.
Mama naye ameingia kwenye nini?
Mm,
Kwenye uongozi. Kwa sababu ya jina lililokaa pale juu limebeba nini?
mm,
Sikumbuki ni kina Clinton au ni kina nani?
mm, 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 mm,
Kuna watu they've been presidents au ni kina Bush, yani ni kati ya hizo familia mbili alikuwa ananisimulia baba make.
Ni katika hizo familia mbili, it's there.
Mm.
Unanielewa? Iko hivyo. Angalia sisi familia zetu, huwezi kukwepa utumishi.
Mm. Kabisa.
Yaani nakwambia unaweza ukakuta huko chaka liba umeelewa, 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 lakini jina la Yesu. Tena unaweza ukawa mlevu ukasema yule pale ana pepo, ana jini, mahaba yule.
Mm.
Na pombe yako, lakini mahaba unafanya nini? Unamjua.
Unamuona. Mm.
Yaani unamuona kabisa. Unaweza hata ukasema utoke uende kwa mwanaume, unajua kabisa kwamba hapa kwa mwanaume kuna mapepo.
Mm. Mm.
Yaani japo ninafanya makosa lakini kuna mapepo. Si ndio tunawasimuliaga tu kiasi siku Danola akaingia akaambiwa na yule mganga, ukiingia chooni usikemee, akaingia akakemea, joka likanyanyuka.
Mm. Mm. Mm.
Unakemeaje kwa mganga?
Mm.
Kwa sababu ni kitu kiko kwenye familia kwamba hapa nitapitisha Walawi, nitapitisha waimbaji, yani kitu cha utumishi kipo humo ndani.
Mm. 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 Mm.
Nyumbani kwenu jina lenu linajulikana kwa kitu gani?
Mm.
Lakini zamani haikuwa hivyo. Hilo jina lilizimwa.
Mm.
Nyumbani kwetu walikuwa wanajulikana kwa kuiba waume za watu.
Mm.
Unaelewa? Mashangazi wote wezi wa waume za watu, kina nani wengine wanafanya vitu vya ajabu, kupenda penda waganga. Lakini kadri tulivyozidi kuomba, Mungu alifuta hicho kitu, na anasema utakaposhinda atakufanya kuwa nguzo, manake utasimamishwa imara, familia yenu itasimamishwa imara.
Mm. Mm. Amen.
Shida zingine usiziangalie tu chini chini, angalia jina limebeba nini.
Amen.
Wengine angalia hata maana ya jina ulilonalo, litakase kwa damu ya Yesu.
Mm. Mm.
Ili somo ni pana sana na tutakuja kujifunza wakati mwingine, lakini anasema nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo manake kama Mungu ana uwezo wa kuandika jina lake juu ya jina lako, shetani pia ana uwezo wa kuandika jina lake juu ya jina lako.
Mm. Amen. Mm. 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 Mm.
Mimi nilikuwa nasoma historia za watumishi wa zamani, nikawa nasikia story, najua na wewe nishakusimulia so many times, ya mtumishi mmoja anaitwa John Wesley.
Mm. Mm.
John Wesley alikuwa yuko kwenye mkutano, akawa amechelewa, mtu akawa ameanguka mapepo.
Mm.
Watu wakawa wanamtoa mapepo, mapepo hayafanyi nini? Hayatoki.
Hayatoki.
Wanamtoa mapepo, mapepo hayafanyi nini? Hayatoki.
Mm.
Neno la Mungu, eti sio neno la Mungu, Mungu wangu. Story inasema hapo, nilikuwa nataka niseme kuhusu Paul. Story inasema John Wesley akaenda kwenye sikio la yule mtu akamwambia, my name is John Wesley.
Mm. Mm.
Pepo likatoka pale pale, akutaja jina la Yesu.
Mm.
Kikawaida watu watasema alikufuru, lakini neno la Mungu linasema ninyi ndinyi miungu.
Mm.
Neno la Mungu hapa linasema wala nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu.
Mm. Mm.
Manake pepo aliposikia lile jina, halikuja jina tupu.
Mm.
Lilikuja jina likiwa na nguvu nyuma. Hem, tuache unafiki. Watu wangapi unaweza ukasikia jina la Baba Mwakasege, sio hata jina la Yesu, unaanza kutetemeka.
Mm. Unajua Mungu utamuona, utafunguliwa.
Unaelewa?
Mm.
Limeambatana na nini?
Mm.
Limeambatana na nini? Yaani wewe ukisikia jina la fulani limeambatana na nini?
Mm.
Ndio maana wana wa Skewa walipochaniwa nguo zao kwa kujaribu kuwatoa watu mapepo, yale mapepo hayakutaja jina moja, alisema maneno haya, Paulo na Yesu, nyie kina nani?
Mawili. Tunamjua. Tunamjua. Mm.
Wao kuseparate majina walikuwa wanaonesha kwamba Paulo tunajua anachobeba na huyu Yesu tunajua anachobeba, nyinyi kina nani?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu walikuwa wanasema tunakutoa kwa jina la Mungu wa Paulo anayemtajaga.
Mm.
Manake hata huyo Mungu wa Paulo hawana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Watu ambao waga wanakuwa wamealikwa kwenye mikutano wanaandika pale Minister Mocky atakuwepo, labda fulani fulani atakuwepo, labda mzee Mwakasege atakuwepo.
Mm. Mm.
Yesu waga hatajwi pale.
Mm.
Yanatajwa majina aliyombeba nani?
Yes.
Yesu.
Mm.
Wewe ukisoma unasemaje?
Mm. Mm. Hatari, mambo moto.
Hey. Au waimbaji unasikia fulani atakuwepo, fulani atakuwepo, unawaza nini?
Mm. Atakuwepo. Unajua. We unajua hapa fulani akipanda Mungu atakayeshuka hapo.
Unaelewa?
Mm.
Unasema hii kombo ni kiboko.
Hatari.
Nini kinakwambia kuna kombo? Jina limebeba kitu gani?
Mm.
Wewe ukitajwa watu tunawaza nini?
Amen.
Kuna mtu mimi ukiniambia nataka kuja kuniona, nakwambia siwezi.
Wacha we.
Yule mtu ni mnafiki sana, ataenda kugeuza maneno yote niliyosema.
Mm. Yo. Mm.
Kwa hiyo unapoingia ofisini kwangu naweka video recording hapo, tujirekodi mwanzo wa mazungumzo hadi mwisho.
Mm. Hadi mwisho.
Kuna mtu ukimtaja unajua amejaa matusi.
Mm.
Yaani akitajwa tu unawaza matusi.
Mm. Mm.
Wewe ukitajwa watu wanasema nini?
Mm. Amen.
Hata kama watu hawasemi kitu, hilo nalo ni tatizo.
Mm.
Maanake wewe huna impact.
Mm. Mama jamani. Amen.
Unaelewa unachosema? Nyuma yako hauna kitu ambacho kinafanya watu wataje. Kwa hiyo issue sio jina la Yesu kwanza.
Mm. Mm.
Jina lako wewe na jina la ukoo wenu limebeba nini?
Amen.
Wewe hujawahi kuona kuna huyu mganga huyu anatajagwa, anaitwa Manyaunyau.
Mm.
Watu wakimtajaga wanawaza nini?
Wanawaza tu manye nakwambia we wanasemaga nini wale watakamatwa hatari.
Muua paka kawasili. Paka wanakimbia mtaani.
Mm.
Lakini wale hawatoi pepo.
Mm.
Mpunga pepo hawezi kumtoa pepo, lakini ametengeneza nini?
Mm.
Jina.
Mm.
Wewe kwa mfano nikuulize, ukisikia Minister Mocky chini unawaza nini?
We tutakoma leo kwa mama.
Unaelewa? Kila mtu ana neno lake.
Mm.
Mama mkali, mwingine mama ananipenda, mwingine Ukiwaza Minister Mocky ada, yaani huko leo nitapata ada ya shule.
Mm. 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 Mm.
Mwingine ukiwaza Minister Mocky mkorofi, mwingine ambaye labda alikuwa ex wangu anawaza nilivyomuacha.
Mm.
Lakini tutaomba sana, tutaimba sana, kila mtu ana namna anavyowaza.
Tutaomba huko leo. Mm. Mm.
Lakini nini ambacho kimekaa juu pale? Watu wakitaja jina lako wanataja nini?
Mm. Mm.
Wakimtaja Melebi wanataja nini?
Mm.
Mwanaume wako akikuwaza wewe anawaza nini?
Mm. Mm.
Familia yako ikikuwaza inawaza nini? Ndio nikawa nawaambia watu wengine, mpaka ukimwambia yeye mama anakuja, mama anatamani upate ajali usiende, kwa sababu wewe ni liability.
Mm.
Yani unafanya vitu vya ajabu, hamna mtu unayemsaidia, nyumbani umekuwa ni kama laana, ni jina lako likitajwa mama anasema Mungu wangu, sijui kuna kitu gani. Au mtu anaweza akapiga simu ya halo halo, Bwana Yesu asifiwe, amina, samahani naongea na mzazi wa Melebi. Mzazi akubali kwanza, anauliza kuna nini?
Mm.
Kwa sababu hajawahi kusikia mema hata siku hii.
Moja.
Au mzazi aulizi kwanza, saa ameiba wapi?
Mm.
Anaenda straight kwenye nini? Kwenye point.
Mm. Ah.
Ameiba dukani. Hana tegemeo la kwamba mwanangu ana sifa njema, kwa sababu jina limebeba sifa nini?
Nje.
Mbaya.
Mm.
Yaani jina lako limebeba sifa mbaya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu, si ndio?
Amen.
Na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya.
Mm. Mm. Mpya. Mm.
Watu wanaosafisha majina yao wanaua jina la kawaida, wanapandisha jina la Mungu juu.
Mm.
Mungu ana tabia kuwapa mji.
Mm.
Manake Mungu anakusogeza kwenye eneo la fedha yako ilipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujai kuona watu wana mitaa?
Mm.
Mtu jina lake linawekwa kwenye nini?
Mtaa eh.
Mtaa. Hiyo ni heshima, watu wanalipa lile jina kwa sababu kuna kitu limefanya. Watu wanapewa awards and the winner is.
Mm. Mm.
Kwa nini jina lake linaheshimiwa? Kwa sababu kuna kitu amefanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mtu anapewa mji, maanake nyinyi kwenye mji mnakataliwa.
Amen. Mm.
Jina lako likiwa na pepo nyuma, kwenye mji mnakataliwa, familia haiwezi kuwapenda, mambo yataenda vibaya.
Mm. Mm.
Lakini anasema na jina la mji wa Mungu wangu huo Yerusalemu mpya.
Mm.
Manake kitu unachopewa sio cha zamani, it's a new thing.
Mm. Mm.
Kinakuwa ni kitu nini? Kipya.
Amen.
Alafu anasema ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu na jina langu mwenyewe lile jipya.
Mm.
Sio tu Mungu anakupa jina lake jipya, lakini pia unapewa mji mpya.
Mm. Mm.
Mji mpya maanake ni mawazo mapya ya kuendesha familia, biashara mpya za kufanya kama familia.
Amen. Amen. Amen.
Baada ya ibada ya Jumapili, zile familia ambazo zilikuwa zina majina ya ajabu, yale majina yote yataondolewa.
Mm. Amen.
Kumbuka nimekwambia Mungu akuonyeshe fedha yako nini ilipo.
Ilipo. Mm.
Saa nyingine fedha yako iko kwenye jina.
Mm.
Unajua, kwa mfano mtu usikie Gucci, Gucci ni jina.
Mm.
Hamna kitu duniani ambacho sio jina. Hata usikie juisi ya embe ni jina.
Mm. Mm.
Unaelewa? Hata usikie brand za simu Nokia, usikie nini, yote ni majina.
Mm. Ni jina. Mm.
Yaani vitu vingi sana ni majina.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe jina lako limebeba nini nyuma?
Amen. Mm.
Tunakujua ulivyobarikiwa kwa sababu ya jina. Ndio maana zamani unakuta wazee anasema nawe utaitwa fulani.
Mm.
Jumapili nitawaambia watu kwa habari ya Yakobo.
Mm.
Ndio maana Mungu alimbadilisha nini jina?
Jina.
Kwa sababu Yakobo ilikuwa ni tapeli.
Amen. Mm.
Tapeli alikuwa anaendana kinyume na destiny ambayo Mungu alimwambia itakuwa nayo. Neno la Mungu linasema destiny yake ilikuwa iwe kubwa, lakini angetapeli ingekuwa kubwa wapi?
Mm. Mm.
Akamwambia you shall be called Israel.
Mm.
Ndio maana yeye mwenyewe anatapeliwa. Kinachovuta watu wakupe au wasikupe kiko kwenye jina.
Amen.
Kinachofanya macho yako yawe wazi au yasiwe wazi, umebeba jina gani?
Amen. Amen. Amen.
Unajua nikwambie kitu mwanangu?
Mm.
Mimi naitwa Amoki Abraham Kyando.
Mm.
Sawa eh? Alafu kuna mtoto mwingine nataka nikupe mfano, labda anaitwa Melebi. Melebi, let's say kipindi kile ambacho the late Magufuli yuko kwenye kiti, labda unaitwa Melebi Magufuli, sawa eh?
Mm. Mm.
Wote tumeingia mahali, sawa eh?
Mm.
Na mimi nafanya vizuri sana, sawa eh?
Mm.
Labda tumeitwa labda kufanya presentation, mimi nasema my name is Amoki Abraham Kyando and I'm here to do a presentation blah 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 blah.
Mm.
Namaliza pale na ni Tanzania hapa hapa, nafanya presentation yangu.
Mm.
Baada ya hapo unasema anayefuata anaitwa Melebi John Pombe Magufuli.
Mm.
Unasimama kufanya presentation.
Mm.
Wewe unafikiri macho ulioniangalia nayo watu unataka kuangalia nayo wewe?
Mm. Mm. Kila kitu kinabadilika.
Kinabadilika kwa sababu ya nini?
Mm.
Jina.
Jina. Mm. Hata wale walikuwa wananong'ona wanaacha.
Wanaacha kwa sababu ya nini?
Jina.
Jina.
Mm.
Mtoto wa mkuu amefanya nini? Amesimama.
Amesimama. Mm.
Mimi sikufanya vizuri.
Ulifanya vizuri.
Tena inawezekana nina lugha kuliko wewe.
Mm. Mm.
Wewe una broken presentation mbaya, lakini watu watasema jamani, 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 jamani.
Mm. Mm. Mm.
Anayestahili heshima apewe nini?
Heshima.
Heshima. Huyu mtoto wa mheshimiwa utapewa mpaka standing ovation.
Mm.
Watu watasimama pwa pwa pwa, hawampigii Makofi Melebi, wanapigia makofi jina la nani?
Mm.
La Melebi, John Pombe Magufuli. Issue sio wewe. Tungebadilishana pale majina, heshima iko ndani ya nini? Ya jina. Heshima iko juu ya mtu. Ndio maana tunaambiwa sisi watumishi, umebebeshwa jina, siku likiondolewa ile heshima hairudi. Yule punda hakuheshimiwa kwa sababu yeye alikuwa ni punda. He has always been there. Amefungwa pale miaka nenda miaka rudi, nobody was taking care of him, hamna anayejali. Lakini siku alipombeba mtu mwenye jina, kila kitu kilifanya nini? Kilibadilika.
Amen. Amen.
Sasa Jumapili lazima jina lidondoshwe la shetani na jina lenu likae nini? Likae pale juu. Mungu aatach jina lake nyuma jina lenu. Kama nyinyi ni wafanya biashara wakubwa, Mungu awape jina the Bakebulas. Yaani likitajwa lile jina unasema oh, una supermarket wameingia mjini. Likitajwa jina akina fulani, I say, watoto wameflourish kwenye kitu cha aina fulani. Halafu hata yale mabaya huwaga yanageuka kuwa nini? Mema.
Amen. Amen.
Yaani jina likibadilika hata hayo maneno wanayokusema yanageuka.
Amen.
Wanaweza kusema we, naomba nikupe historia ya hii familia. Hawa wasichana wote watatu walizalia nyumbani. Baada ya pale mmoja wao akaolewa na mwanaume. Unasikia story inavyoanza? Haiji tena kama mabaya, inakuja kama ushuhuda. Baada ya pale mmoja akaenda akaolewa na mtoto wa rais wa Marekani. Alivyoolewa na mtoto wa rais wa Marekani akaja huku Tanzania. Kwanza wakabadilisha nyumba yao. Halafu wale wadogo zake wote wawili wakapata wanaume wengine ambao walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa. Wale watoto waliowazaa ndo vipanga wako pale IST. Hapo wewe ukisikia story utamani kuzaa nje.
Unatamani kama Ya story ilivyokuwa, jina lilivyobadilika.
Kwa sababu ya nini? Jina Lakini sasa hivi ukisikia mtu amepata shida sijui kazaa nyumbani, au ukisikia hivi na vile, unajua mimi waga naona watu ambao wana HIV na wameamua kujitangaza. Uwaga wanapewa heshima kwa sababu wamelichukua jina la ukimwi, wamelidefeat. Hatukuogopi, tutaongea nje. Kwa heshima yao haiko kwenye gonjwa. Heshima ipo kwenye kitu walichokichomeka nyuma ya jina. I hope somebody is getting me.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema ukioa mke mwema, jina la mume wako litapata sifa malangoni, jina lake. Watu wakitaja watashangaa, Amoki Abrahamu Nkonoki, yule mwanamke ndo mke wako. Unaelewa? Anabaki anashangaa, ndo mke wako. Yaani sio kwa sababu yake yeye, lakini kwa sababu kuna kitu kimekuwa attached nyuma nini ya jina. Kwa hiyo watu wote ambao wanatumia hilo jina wanaanza kuwa proud. Sisi tuna watu ambao tulikuwa tunasoma nao hawana kabisa mahusiano na mzee Mwakasege. Lakini ukishasikia unaitwa somebody Mwakasege, wote tunakuunganisha na nani?
Na baba Mwakasege.
Na baba Mwakasege. Utaanza kusema ni baba yangu mkubwa yule wa mbalimbali, ni mjio, kwa sababu ya jina. Lakini nani anaitaka sasa hivi aitwe somebody Dangote yule wa Arusha? Wewe unajua Dangote ambapo alikuwa anatishika kwa kuua. Mtu akikuona tu labda umeweka kitu mfukoni.
Yaani mpaka unasema kachafua jina la watu.
Jamani, jamani, jamani.
Uelewi ni tajiri ni muuaji.
Lakini sasa hivi ukisema Dangote yupi? Kuna confusion imetokea hapo juu.
Umeleta mchanganyiko.
Dangote wa Nigeria yule mwenye hela au Dangote yule muuaji?
Lakini ukishataja uwe Tanzania tunajua ni muuaji.
Ni muuaji kwa sababu ndo tunachokijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini nataka tujifunze leo? Nataka kila mtu aone umuhimu wa kufuatilia jina lake kwenye ulimwengu wa roho limebeba nini. Kumbuka tumeanza na title yaangalie asiyoonekana kwa sababu ni ya milele. Usiliangalie jina lako sijui Marigolicious, sijui Pinklicious. Maana watu siku hizi wana majina sijui nani nani. Kwenye ulimwengu wa roho takasa jina lako kwa damu ya Yesu.
Amen.
Takasa jina la familia kwa damu ya Yesu.
Amen.
Lakini mnajulikana kwa sifa gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tutapita kwenye maombi, tumwambie Mungu kabla hatujaingia kwenye mambo ya ukoo, na Jumapili haijafika na zile fedha zetu bado hatuelewi kama kwa nini hatuzioni, kama jina pia ni sababu, kwa sababu watu wanakukimbia. Ukijulikana wewe ni mtu wa fulani, unasema hawa ukoo wao ni wezi. Hawa ukoo wao hawanaga akili. Utazaa naye mtoto atakuwa hana akili. Hawa wana mbegu mbaya kwenye uzazi, wanazaaga vitu visivyofaa, wanazaa vitu visivyofaa, wanazaa vitu visivyofaa. Usikubali kuoana naye, tuna wasiwasi naye.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini jina lako likitajwa, usiwepo uchafu nyuma ya jina, yasiwepo maneno mabaya nyuma ya jina, usiwepo ubaya nyuma ya jina.
Amen. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo nataka nikupe taarifa muda huu ambao tunaongea.
Amen.
Nataka tuingie kwenye maombi tukamwambie Mungu, takasa majina yetu.
Amen.
Tukamwambie Mungu kabla ya Jumapili. Jumapili tutakuwa tuna kazi kubwa zaidi kwa sababu tunafuta hadi magonjwa yaliyoandikwa. Lakini leo mwambie Mungu, jina langu mimi naitwa Amoki.
Mm.
Sijui lilitolewa kwenye mazingira gani, sijui ilikuwaje.
Mm. Amen. Mm.
Wengine majina yenu ndio yanasababisha magonjwa, ndio maana hata ukijigusa magonjwa hayaondoki. Kwa hiyo usiku wa leo tunapoenda kuomba, magonjwa yatafanya nini?
Mm. Yataondoka.
Yataondoka.
Amen.
Umaskini utafanya nini? Utaondoka. Changamoto zitafanya nini?
Amen.
Zitaondoka. Kwa hiyo mahali popote ulipo, nataka uinue mikono yako, alafu tuanze kuomba.
Amen.
Mwambie Mungu, tamka jina lako, ukiweza andika jina lako, andika majina ya wadogo zako hapo kwenye comment.
Amen. Amen.
Tunavyozidi kuomba, kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha.
Amen. Ramanda yakataya manda.
Mwambie Mungu, badilisha jina langu. Mwambie Mungu, badilisha historia yangu.
Amen. Roko shataya manda.
Maneno yote yaliyoko nyuma ya jina, maneno yote kama jina la Nabali lilivyokuwa la kipumbavu akajaa upumbavu, tabia nilizozibeba ambazo ni za kipumbavu, magonjwa niliyoyabeba na yakataa.
Amen. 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 Mm.
Usiku wa leo ninaona mtu unapona meno, ulikuwa na shida ya meno, naona meno yanapona.
Amen. Amen.
Kuna mwingine ulikuwa una kidole tumbo kinapona.
Amen.
Kuna mwingine una shida kwenye ulimi unapona.
Amen.
Una shida kwenye utumbo naona unapona.
Amen.
Hayo magonjwa yanakuachia kwa sababu yalikuwa attached na jina.
Amen.
Na Jumapili tutadili na watu ambao wamepewa majina ya bibi zao, majina ya babu zao, lakini leo omba toba.
Amen. Amen. Amen.
Mwambie Mungu, ninaomba unisamee, ninaomba utakase hili jina kwa damu yako, in the mighty name of Jesus.
Yakataramanda, yakataramanda. Baba, tunaomba toba kwa damu ya Yesu. Yakaramasatayamanda.
Ratatamaya, in the mighty name of Jesus.
Ninaomba toba juu ya jina langu Bwana.
Yes, tamka hilo jina, andika hilo jina.
Ninaomba toba juu ya jina langu Bwana. Jina langu la Melebi ninaliombea toba.
Tamka hilo jina, andika hilo jina.
Naomba toba kwa jina la Amoki Bwana.
Ratamakanamanda, retamashakanamanda, zedebebebe yakanamaya.
Ninaomba toba kwa ajili ya jina langu. Ninaomba damu ya Yesu ipite kwenye jina. Ninaomba damu ya Yesu ipite kwenye jina.
Tamka, tamka, tamka majina ya wadogo zako, tamka majina ya ndugu zako.
Ninaomba rehema kwenye majina ya mama yangu.
Yenda bayakanama, zetoramashakataya.
Ninaomba toba na rehema kwenye majina ya kaka yangu.
Chochote kilichowekwa nyuma, chochote kilichobebwa nyuma, yakabasanda brade, venkonokis, the kiandos, the bakebulas, the kiandos, the bakebulas, yakababa shanda, yendo brada bakaya, retamashida badaya, in the mighty name of Jesus.
Ninaomba toba na rehema kwenye jina la mume wangu. Ninaomba toba na rehema kwenye jina la dada zangu. Yekoroko mashataya manda kataya. Tunaomba toba kwa damu ya Yesu. Chochote kilichotamkwa juu ya majina haya, chochote kilichotamkwa, iwe ni laana Bwana, iwe ni mikosi, iwe ni balaa na matatizo.
Ikorapataya. Ninaona madeni yanaondoka, ninaona madeni yanaondoka, ninaona roho ya mauti inaondoka, kwa sababu hilo jina linanyunyizwa damu.
Reko shakataya manda, reko masakataya mande, ora kamashakataya.
Tamka kila herufi, nyunyiza damu.
Nanyunyiza damu kwenye jina letu, nanyunyiza damu kwenye jina la Nkonoki, nanyunyiza damu kwenye jina la Kiando, nanyunyiza damu kwenye jina la Wakebula, nanyunyiza damu kwenye jina la ukoo, nanyunyiza damu kwenye jina la huduma, nanyunyiza damu kwa Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye jina la mkoa wangu, damu ya Yesu kwenye jina la mtaa wangu, damu ya Yesu kwenye jina la nyumba yangu.
Nakabaya, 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 in the mighty name of Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye jina la huduma, damu ya Yesu kwenye jina la eneo tunalokaa, damu ya Yesu. Rakabayanda, rekabayanda, rekokoshanda, retamahanda, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Yakata ya manda, yakabasata ya manda, oria kamashakatara masakataya, ora baba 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 baba, ora kamashakatara baba baba baba, oriko baba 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 baba.
Pita, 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 nyunyiza hiyo damu, nyunyiza hiyo damu. Ninaona kansa inaondoka, maana mwenye jina alikufa na kansa na inakufuatilia. Ninaona vidonda vinakauka, ninaona PID inaondolewa. Yakoda banda rekozadabaya yakanamande rekokomaya zedabahaya rekokosanda.
Kila laana iliyo kwenye majina ikoroko masataya, ora kamashakataya, ora kamashakataya manda, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunapita nyumba kwa nyumba, tunapita nyumba kwa nyumba, tunapita nyumba kwa nyumba, tunapita jina kwa jina. Orakabaya, kila unayesikiliza tunanyunyiza damu juu ya jina lako, juu ya jina lako.
Yakapata ya manda, ora kamanda yakataya, o karababa baba baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Rakabada, rakabada. Ninaona wizi wa nyota ulifanyika kwa majina kuibiwa. Hizo nyota zinarejeshwa, hizo nyota zinarejeshwa, hizo nyota zinarejeshwa.
Mm. Amen. Amen.
Ninaona kazi zinapatikana, ninaona biashara iliyokaribia kufa unapata akili ya namna ya kufanya, maana aliyekuwa anauza yako na manda, hilo jina alilokuachia lilikuwa na shida.
Amen. Amen. Mm. Amen. Mm. Yekota ya mande. Amen.
Yendo rababa rakada baba rende bababa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Riko bashata baba baba baba. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yokada bahande, in the mighty name of Jesus.
Yakakara baba baba. Oraka basakata ya mande.
Baba, katika jina la Yesu ninatangaza jina la watoto hawa halitachafuka tena.
Amen. Amen.
Ninatangaza jina la watoto hawa halitaharibiwa tena.
Amen.
Ninatamka jina la watoto hawa halitakuwa la ajabu tena.
Amen.
Ninatamka jina lao wanaitwa waliobarikiwa, nyuma ya jina lao waliochaguliwa, nyuma ya jina lao walio na afya njema, nyuma ya jina lao waliohudumiwa, nyuma ya jina lao watakaoziona fedha zao, nyuma ya jina lao waliokuwa watu stadi, nyuma ya jina lao wanaozijua nyakati, nyuma ya jina lao wenye akili njema, nyuma ya jina lao wenye ufahamu mwema, nyuma ya jina lao mema yote yawafuate katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Mm. Amen. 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 Amen.
Ninatangaza yoyote ambaye jina lako liligeuka kuwa teso, ninalifuta hiyo nguvu iliyokuwa nyuma ya jina.
Mm. Amen.
Ninatangaza hao mashetani Hayatakufuatilia tena.
Amen.
Ninatangaza damu iliyomwagika haitakufuatilia tena.
Amen.
Kuna mtu ambaye kila siku usiku unaota unachinjana na watu. Ninafuta ndoto zote za kipepo kwa sababu ya hilo jina.
Amen.
Ninafuta ndoto zote za kipepo kwa sababu ya hilo jina.
Amen.
Ninanyunyiza damu yako. Nikitamka ya kwamba utapata kazi.
Amen.
Nikitamka biashara itakaa sawa.
Amen.
Nikitamka utamjua Mungu sana.
Amen.
Nikitamka utatembea katika kumjua yeye.
Amen.
Utatembea katika utimilifu wake.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya session ambayo ametupa. Basi naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha kama hujaokoka ili umpe Kristo maisha yako. Unajua haujaokoka na uko hapa unatusikiliza muda huu, basi naomba utafata sala hii ili Kristo aumbike na afanyike kuwa mpya ndani yako. Sema na mimi: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako.
Bwana Yesu, Kwa ajili ya wema wako.
Asante kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani.
Asante kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa, mimi niwe wako na wewe uwe wangu.
Kuanzia sasa, mimi niwe wako Na wewe uwe wangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya sala ya toba, lakini pia nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Kuna sadaka ambayo Roho Mtakatifu anakuongoza kumwambia Yesu asante kwa sababu umeanza kudili na mimi. Tena wengine utaota usiku Mungu anasema na wewe kwa habari ya jina, andika hivyo vitu. Tukionana Jumapili tutakuwa na kitu kikubwa sana cha kupiga na yeyote aliyehusika Mungu atashughulika naye. Kuna watu wengine majina mnayotumia kiuhalisia sio ya kwenu. Majina yenu wanatumia watu nini wengine, vyeti vyenu wengine wanatumia watu wengine. Kimazingara hicho ni kitu kinafanyika sana. Na watu wengine nyota yenu imezimwa kwa sababu jina lenu limewekwa nini chini. Watu wanafukiaga majina. Jumapili tutakuwa na prophetic session ambayo utaandika jina lako na mema yote unaotaka yatokee. Utaandika juu mabaya na chini utaandika mema na utakomandi yale mema. Kwa nini tunaandika? Ni ufunuo Mungu aliotupa, lakini pia ni legal evidence ambazo Mungu anakuwa anaziweka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuombee kwa habari ya sadaka, halafu nitamkaribisha dada Melebi atatamka namba za sadaka. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako na asante kwa ajili ya sadaka ambazo amekusudia kuzitoa.
Amen.
Tunazitakabali usiku huu wa leo, tukikusii Mungu na wewe ukazitakabali, tukikusii pia na wao ukawatakabali.
Amen. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila atakaye kutolea kwa moyo wa kupenda, Bwana ukamzidishe, Bwana ukamuongeze, Bwana ukaliinue jina lake, ukaliinue jina lake, ukaliinue jina lake.
Amen. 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 Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen.
Amen. Basi dada Melebi, nataka nirudie kuambia watu kuhusiana na ibada ya Jumapili.
Sawa.
Tutakuwa na session ya 1 to 1 kuanzia saa 3 na ninamaanisha saa 3. Watu wasikrem. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatukuwa na session za 1 to 1 kwa sababu ilikuwa ni maelekezo ya nani? Ya Mungu. Lakini Jumapili hii tutakuwa na session ya 1 to 1. Mungu amekuwa na wajibu sana watu kwenye 1 to 1. Mungu amekuwa anawasaidia sana watu kwenye 1 to 1. Nafikiri shuhuda zingine zimepostiwa, zingine tutaendelea kuposti, lakini baada ya pale tuna session maalum ya kuombea bajeti.
Amen.
Beba kopi ya bajeti yako, beba hata kama una original, hata kama unayo kwenye simu, njoo nayo.
Amen.
Mwambie Mungu, nionyeshe fedha yangu nini ilipo.
Amen.
Kama hautajua fedha yako ilipo, hautaweza kufanikiwa. Wengine mmeanza kufanya biashara ambazo sio sahihi. Hela yako iko kwenye madini, wewe unauza mkaa. Wengine hela yako iko saluni, wewe unauza mitumba. Kwa hiyo tunapoomba kwa staili hiyo, Mungu atatufungua macho yetu tupate kuona nini cha kufanya.
Amen.
Lakini pia jina linasaidia mtu kuiona hela yake nini ilipo. Ndio maana watu waga wanasema wewe unatumia jina langu, unatumia brandi yangu, kwa sababu mtu jina lake limebeba kitu nyuma. Ukimtaja inakuja na nguvu ambayo iko nyuma hilo nini, nyuma hilo jina. Kwa hiyo tutajifunza kuombea majina yetu, tutaondoa mauti zilizoko kwenye majina yetu. Nitawaelekeza watu, kuna watu ambao majina yao yamebeba mauti, kila unachofanya kinakufa zaidi ya mara 7. Unajua mimi nilikuwa nasoma Biblia, Sauli alijaribu kumuua Daudi 7 times. 7 times. Anataka muue tu, anataka muue tu. Kwa sababu gani? Jina lililokuwa juu yake lilikuwa pia limebeba mauti. Kumbuka Daudi alikuwa ni babu wa Yesu, na Yesu alikuwa anakuja kusulubiwa, unaelewa? Sasa changamoto ilianzia huku kwake, lakini kuna watu wengine majina yao yamebeba ukiwa. Kuna watu wengine majina, nitakueleza ishara, unajuaje jina lako limebeba nini? Jina la nyumbani kwenu limebeba kitu gani? Ni vitu ambavyo Mungu amenipitisha na amenionyesha, na nitakwambia. Na asubuhi nitakuonyesha namna nyingine ya kugundua fedha yako ilipo. Nimekwambia ni maeneo haya mawili. Kwa hiyo Hakikisha unakuwepo kwenye ibada kwenye one to one, unakuwepo kwenye session ya asubuhi. Mungu akikupa neema pia kuwepo session ya mchana. Tutakuwa na prophetic prayers ambazo ni za hali ya juu na ni ibada yetu kubwa ambayo waga ndo tunapiga uchawi, tunapiga waganga.
Amen.
Of course kila siku tunawamaliza, lakini hiyo ni ibada maalum kwa ajili ya kazi nini maalumu.
Amen. Amen. Maalum.
Kwa hiyo watoke kwenye viti tukae, waachie majina yetu tukae.
Amen.
Hata kama kuna mganga kwenye ukoo jina lake litashuka chini, yeye hatakuwa famous.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine ambao mnahitajika majina yenu yawe juu ili Mungu ayatumie, ili Mungu ayatumie.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Amen. Basi Mungu akubariki. Naomba nikukaribishe dada.
Amen, amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067. Narudia 0717 047 067 na 0716 052202, 0716 052202. Wewe ulioko huko utatuma jina lako humo, na utakapokuja Jumapili utatuambia pia, tutakupa kitabu Hongera kwa Kuokoka, kwa sababu vitabu vyetu viko tayari. Kwa hiyo pia ni kama mama mtumishi wa Mungu alivyokwisha kusema, madhabahu zetu ambapo tunafanya ibada zetu ni hapa hapa Heart of Worship, kituo kipya Mbezi Beach. Kama haujawahi kufika, ni mara yako ya kwanza, basi utatupigia simu kwenye hizo namba 0717047067 au 0716052202. Ukipiga ukiona tupokee tu SMS kwamba naomba unielekeze namna ya kufika, nasi tutakujibu haraka na tutakuelekeza namna ya kufika. Mungu akubariki sana, tutafurahi kukuona Jumapili. Amen.